Hatuwezi kupata maji.
Mike.
Tunamshukuru Mungu tumepata muda mzuri katika kufundisha vijana. Amen.
Amen.
Mungu atubariki. Na tunasema tena asante kwa vijana. Tunaona vijana wa kike hawako wengi, wengine wamekimbia njaa, ili tuongee na wale wenyewe wako hapa. Najua mnanijua, naitwa Mama Raheli Kashe, niko Bigora. Mnanijua? Amen.
Amen.
Tunazungumzia kusema jana, kuna jambo Mungu anatumainia juu ya vijana. Kuna jambo Mungu anawaza juu ya kijana, awe kijana wa kike awe kijana wa kiume. Manake tumeenda gundua kuna vitu vitatu Mungu alifanya juu ya watu, juu ya vikundi vitatu. Naenda kutana neno nasema sema nawaandikia ninyi watoto. Nikakutana sema nawaandikia ninyi wakina baba. Nikakutana nasema nawaandikia ninyi wa ninyi vijana. Nikasema mbona hapa pasema mwanamke? Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen. Amen. Kaenda jikuta hiyo maneno matatu inaandikwa katika Biblia. Katika kusema nawaandikia ninyi vijana, naandikia ninyi wakina baba, naandikia ninyi watoto. Nikajiuliza mbona bayatuandikia sisi wakina mama? Unanielewa? Kumbe tuombe Mungu mbele tuanze. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Tuko mbele wa vijana, tunataka kuwaongelesha. Kijana atembee namna gani katika dunia, aishi namna gani katika ulimwengu, bali atembee mapenzi yako. Na tunaposimama kuzungumza, sisi tupotee, we Mungu njoo waonye. So vijana wajielewi, lakini Mungu unaposimama kuongea nao utawaelewesha vizuri na watakuwa vizuri. Asante Mungu kwa wema wako na baraka yako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kijana atapashwa kujielewa kwa sababu Mungu anampenda. Kijana anapashwa kujielewa kwa sababu yeye ndio jicho la Mungu. Kijana atajielewa kwa sababu yeye ndio mchungaji wa kesho. Kijana atajielewa kwa sababu yeye kesho atakuwa mzee wa kanisa. Kijana anapaswa kujielewa kwa sababu kesho atakuwa rais wa nchi, presida wa nchi fulani. Ukiwa kijana mwenye kutulia, ukiwa kijana mwenye akili, mwenye elimu, unajua kitu gani unapambana nacho mwa hii dunia. Kijana atajielewa kwa sababu maisha yake haujui kama ndio utakuwa msaada kwa wazazi wako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Tunasoma 2:13.
Tusome waraka wa kwanza wa Yohana 2:13 inasema, nawaandikia nyinyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia nyinyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia nyinyi watoto, kwa sababu mmejua Baba. Amen.
Amen. Rudia hapo kwa vijana. Bea.
Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu.
Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Sasa pale wa vijana wa sasa washinde mwovu, wanashindwa na Mungu. Wakunywa pombe wa kwanza ni wanani? Wavuta sigara kwa leo ni wanani? Walala barabarani ni wanani? Wanaotoa mamimba na kuowesha mamimba ni wanani?
Wapiga wazazi wao ni wanani? Sasa mnasikia sasa mnamshinda je? Ukorofi ni nyinyi, kuiba ni nyinyi, kukosa adabu ni nyinyi. Lakini neno linasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mnamshinda yule muovu. Na muovu hautamshinda bila maombi. Kijana hatashinda shetani bila, hautashinda dhambi za uzinzi bila maombi. Hautashinda kugombana bila maombi. Unakutana kijana ngali mdogo, mtu anavuta mpaka analala hoi, analala huko nje. Kijana angali na nguvu, ndio unaona anataka kama mkono wamsaidie. Kijana ungali na nguvu, Mungu atuhurumie. Lakini neno linakuonya, anawaandikia kwa sababu mnamshinda yule muovu. Na dhambi ya kwanza kijana anapaswa kutapambana naye, ashindane na dhambi ya usherati. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake wa 19, Biblia inasema nini?
Wakorintho wa kwanza
6:19.
19 inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe. Amen.
Endelea kusoma.
Maana mulinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen.
Wewe usio unasema amen, sikwambia amen. Endelea kusoma.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Uko wapi?
7:1
6 7 1. Rudia 18.
18 ya 6.
Hiyo verse ya 6.
Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake,
Ni nchi. Lakini afanyaye zinaa
ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake.
anaifanya ndani. Ndani ya mwili wako. Ukisikia juu, ukisoma Kiswahili kia Tanzania, kia Kongo. Ya Kongo mko na kiwa. Swahili gani? Ule Mswahili gani? Na mwe naye Kitanzania na hakuna mwenye kuna Kikongo.
Soma hiyo hiyo. Soma hiyo hiyo ya.
Wewe na wewe ni Kitanzania. Ni Kitanzania hiki. Tunatafuta kia Kongo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hiki ni kia wapi?
Huyo unaanza kusoma. Soma uko na Kongo. Soma.
Wewe soma hiyo Kongo.
Inasema hivi, ikimbieni zinaa.
Wewe unasema unajisomea, unasomea wapi?
Tunasomea kunji mzima.
Wewe sogelea. Unasomea hapa waisikie.
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 18 inasema hivi, ikimbieni zinaa.
Alisema mzini.
Hapana, tuikimbie.
Alisema mfanye. Maana kama una miguu, anza kutafuta miguu ya ipo.
Asante.
Ba ukiona tu kabili anaanza kusogela, kimbia. Ukiona kakaka anaanza wewe na miguu tu, Mungu nisaidie hapa nipate miguu ya kukimbia.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wa mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake.
Ngali ile ile Kiswahili.
Ya ni ile ile.
Kikongo ndio kiko kinasema ingine jambo. Soma Mwingereza. Utaweza kusoma.
Nani president wa kwaya ni
We read in 1 Corinthians 6, chapter 18. Free from sexual immorality. All other sin a person commits are outside the body. But whoever sin sexually sin against their own body.
Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mnamshinda nani? Mnamshinda nani? Patia mwenzako mkono mwambie ushinde shetani.
Shinda ushinde ule wa.
Mnamjua shetani sasa ni nani?
Shetani hamtamuona na miguu. Nasikia wa vijana. Shetani si ndio hizi nzambi? Shetani ni nini? Ni hizi nzambi. Unaposhinda kuzini. Amen. Unamshinda nani? Unamshinda shetani. Ukishindwa, maana shetani anafanya nini? Anakushinda. Lakini usishindwe. Pambana
Mpaka kieleweke.
ushinde. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na watu wanasemaka wabikira wanamke, wanaume wanakuwaka nao babikira. Kama mtu amelelewa mkiroho, akalelewa na wazazi, mwanaume anapaswa kuwa na yeye bikira. Mnanielewa? Kama mtu kabisa iko na Mungu wake, nao watu wawili wakikutana wakaoana, kuna kuwaka baraka za binafsi, baraka za kipekee zao watu wawili. Kwa sababu hii njia shetani anabeba watu. Nyinyi wa vijana mnazidi kuzinizini. Hamjui maana ya kuzini. Kuzini kunaweza kuja kwa kutenganisha na ndoa yako. Wewe ushapita pita. Na namna unaenda unapita pita na zinizini kule kwenye ulienda. Kuna namna aina ya wanamke. Sasa utakuja kuoa ule mwanamke mwenye aina yenyewe ulikutana naye. Unisikilize vizuri. Utajenga? Utamfukuza. Kuna ndoa moja yenyewe kijana mmoja anaenda kufanya harusi. Akatema akakuta huyu mtoto wa kike alikuwa hivi. Analeta wake, anakutana ule wake hana zile nani za ule mwenye alizini naye. Akaanza na fujo kwa huyo alileta. Sasa muombaji anaomba, Mungu anamwambia ile ndoa ilifanywa harusi Jumamosi inataka haribika. Nendo waendee waambie mtoto wa kike. Ndio akauliza mtoto wa kike mwenye aliolewa, mimi naona ndoa yako inavunjika, naambia nije nikuulize. Ndio maana kama mtoto wa kiume amekuwa vizuri, hautaki kwanza unaangalia zile filamu za uchi mitandaoni. Mnanielewa? Useme umshinde kwanza nani?
Shetani.
Shetani. Usiangalie, itakusaidia. Usiende ukazini uko nje, yatakusaidia. Na siku utaoa utaishi vizuri na mke wako. Lakini hapo wako wanaume, ukiona mwe bafyongo na uelewa wa bibi, ukiona kijana ishakazini akaishi na mwanamke akamfukuza, usiolewe naye, amebebana na malaana. Ile nzambi ameifanya inaingia mu, tunasikia wanasema ikimbiani zina. Ile nzambi amefanya, ile damu ya huyu dada na yake imepita na shuka ikaingia mdamu yake, ikatoka ikaingia mumaji, ikatoka mumaji ikaingia munyama, ikatoka munyama ikaingia muminyofu, ikaingia mumishipa, ikapanda mpaka mubongo ya kichwa, ikaingia mfupa wa mgongo. Nzambi ya zina ni mbaya. Ndio wanakuambia anaifanya ase ikimbieni zina. Ase nzambi zote mnazozifanya mnazifanyaka nyuma ya hii ngozi. Mnielewe namna niko nazungumza. Lakini anaifanya zina, yeye anaifanya inaingia ndani ya ngozi. Iko mudamu. Ile nzambi iko kwenye damu. Mungu atuhurumie. Ndio maana kama mtu ameokoka, anamjua Yesu Kristo, kijana aliyeokoka, huwezi kazini. Omo uje uchange damu yako na mke wako mwenyewe utaoa. Ndio maana tunashauria watu kuanzia watoto wa 10 na miaka 14, 15, miaka 20, 25, 30 hawajaoa, jilinde. Usifanye dhambi mbaya yenye itaangamiza nafsi yako. Mungu atuhurumie. Amen. Mnanielewa? Kuna watu hawataki kusikia. Lakini kijana ukitaka kubarikiwa, ukitaka kuwa maisha yako yawe vizuri na kitajiri na kipesa, Amen.
Amen.
Usiwe unafanya mambo ya zinaa. Achana na zinaa. Achana na udhambi mdogo mdogo wa kitoto. Utakuangamiza. Kuna wengine wiko naziletea magonjwa watoto wa kiume. Mwili mwenyewe anaiwezaka ni nani? Si ni Mungu. Wewe unatamani omba. Omba Mungu afunga hii tamaa. Kuna mtu mmoja alisema sasa nikienda omba Mungu afunge tamaa, siku ndaoa. Naweza kosa sasa nikose nani? Nikose nguvu. Hapana. Unapoomba Mungu Baba, hii tamaa si ya kuwa na mwanamke. Uifunge mpaka siku utaifungula siku. Taona. Kuna kuliko kijana mmoja Mungu aliniambiaka alikuwa kwenye uchumba, baba alishachumbiana miaka kama yeye ni kiongozi wa kwaya. Akachumbiana na mke wake miaka kama 3. Akapata diploma. Akanani akaikosa, akaitafuta akaikosa, akaikosa mara ya mara akaja akaipata. Siko kwenye uhusiano kwa tawana. Ana ile alipopata ile barua yake, ile kikaratasi yake, akaja akaniambia, mama niombee sasa. Nataka nioe. Nishakuwa na diploma yangu, nioe. Mimi naomba. Mungu ananiambia hakuna vya kuoa. Aenda ongeze masomo miaka mingine 5. Huyu mtoto wa kike akanambia, mama, huyu haiko Mungu. Mwenzetu tulishakuwa uchumba miaka 3. Tena niende tena miaka 5. Itakuwa miaka 7. Sitaenda. Kwa hiyo ni Mungu nikamwambia na wewe ndio mimi Mungu alisema. Usema kusaidie, wewe ndio usome. Usome tena chuo kikuu. Ukisoma chuo kikuu anaandaa wenyewe na kuandalia juu ya masomo. Akaenda akaomba, Mungu naye akamfunulia vile vile, akamwambia nenda usome. Yeye akajutia ule mwanamke atanisubiri. Mungu atusaidie. Mimi naomba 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 naomba. Mungu ananiambia wewe ndio umuoneshe huyu mtoto wa kike akwa wake. Lakini sasa ni wa kanisa, aisha mtongoza. Kumwacha inakuwa vigumu, lakini Mungu anaonyesha kama iko wapi. Mungu ananiambia huyu hangeoa huyu. Na analala, anaona anafika kwa ubukwe. Banampa kiatu. Ngwapime kiatu ukifikisha kwa baba yake. Kiatu kiko kikubwa. Baba akamwambia utakuwa unavalia socks. Mnasikia? Si namba iko kubwa. Ule mwanamke manake tabia manake haiko wake.
Hawaendani.
Kuna tabia zenye atakuta utakuwa zinakuleta vikwazo. Lakini bakamwambia beba hivyo hivyo utakuwa unavalia. Akanambia nilota hivi, nikamwambia nilionaka wananiambia huyu mtoto wa kike haiko wako. Lakini ushaona utabeba hivyo hivyo tangia uko na wewe uko nasoma, ulianza mtongoza na mwimbaji wako kuanzia mwa hii darasa la pili mpaka la tatu la nne mpaka diploma, uko namwambia ndakuwa wako. Sasa itakuwa vigumu kumwacha. Beba uvalie socks. Ndio maana nina shauri yako usikuwa na kurupuka na tongoza. Usiona na mtoto wa kike jua anapendeza vile. Dada nakupenda, nitakuoa. Ushasema kisha unaenda kwa muombaji, niombee nimepata mtoto wa kike. Kumbe wewe wako nakuombea ushawaza huko. Haiko ndo mtu anaombaka kama mtu anataka oa. Mtu anaombaka kabla hujaondoka. Haujaona mtu. Unaambia baba, niandalie mazingira. Kuoa na kuolewa inakuwaka vigumu kaoa mwanamke mwenye iko wako. Utaishi maisha ya kujuta. Ukaolewa na mwanamume haiko wako. Wewe ukaenda olewa na kizimungana. Kila siku itakupiga kanyaga haribu. Hauna usingizi maana wewe unaliaka tu usiku. Hauna, unaona kuna watu huko kwenye ndoa unenepaki. Maana yule mwanaume anamsumbua. Mungu atuhurumie. Na kuna wengine wako vile vile. Unaona wao kuna kutana Mungu yuko njia tano na kataza watu. Wewe unakutana huyu kijana kwa mfano. Wewe uko na damu kubwa. Unaweza.
Penda maisha ya tuseme, nitasema kwa mfano kile mtanielewa tu. Unaweza penda wewe kukwama usiku kama urudie mara tatu mara nne. Ulienda wewe mwanamke yeye imwana rizika. Hiyo ndio itakuwa.
Hapana kabisa, hapo vishaharibika kabisa.
Ndio maana ukisikia Mungu anakuambia huyo haiko wako, usikasirike, maombe ombe tu awe wangu.
Haribika kabisa.
Ah, atakupa.
Aumwalete ule ule kama ni mara tatu kwa siku na unakuwa unavumilia mara tatu kwa siku.
Akileta ye Mungu anapimaka kipimo. Anaenda kuleta kama wewe uko na zile nguvu mara 4 mara 3. Anaenda leta naye wa ile nani yako.
Ile size.
Ndio kisi Mungu anapanga. Mungu yao na kisura mjua wa mrembo. Anaangalia kwa damu ya huyu akiwa kibaya kiamba machafu wewe bana. Yeye anaangalia.
Ile size. Mungu hakuna tuhurumia.
Na hakuna kitu kinaangushaka.
Hakuna tuhurumia bana.
Hakuna kitu kinaangushaka kama ukioa mwanamke hizo tabia zikamshinda akakuwa na kukataa. Unawaka kesho ushaoa.
Kila siku.
Kabisa, hiyo kabisa.
Hiyo niko nakwambia ni kweli, utakuwa unamtukana, kumbe yeye afikie ile nani yako.
Ile haja yake
Hii namna wewe nani yako ya mwili, wewe unamsumbua. Na anaanza sema mwanamke gani wa kunisumbua? Habari zinatoka nje.
ndio inafunjika.
Wewe unapita mita kai, wewe unatembea unatamani ule chakula. Ukifika barabarani unaona kule unapita, unaanza tongoza nje. Juu utulize nini? Utulize mwili. Na mwanamke na hivyo hivyo. Akaenda kaolewa na mwanaume. Anatingiza mwanaume, niache nisinzie. Nini anaamka asubuhi amevimba amekasirika. Inabidi aanze njia za kuingiza wanaume wengine. Na ndio tukia kukutana sisi tunakutana unakuta mtu anakuambia mimi Mungu anihurumie mume wangu vya hivyo vya hivyo. Sasa mimi naona kama nishika naanza kaiba nje. Yule mwanaume sasa aliye yule mwanaume alienda angewaka ule ule wake wa ile haja yake. Lakini kwa sababu watu wanaanza wa masura hawaoki tena mapenzi ya Mungu. Si ndio?
Ndio.
Hawaoki tena nini?
Mapenzi ya Mungu.
Na ndio kwa kale karembo unajua kama kakakufaa. Wewe unakutana mtu ni kafupi, kabaya, wanaoa mrembo. Huyu mwanamke unamuoa mwenzako. Watakuja na kuangalia, ndio maana kaona kafupi ka hivi kaita onyesha watu. Anaanza kukudharau. Mungu atuhurumie. Shetani anaingia mbabiana kwa sababu ya tamaa. Lakini Yesu Mungu aliye anaandika sema nawaandikia vijana kwa sababu anamshinda yule muovu. Lakini sasa unakutana vijana hawashindi muovu. Hebu njoo kwa wanashinda. Leo wanaoa anafukuza. Ukishaenda oa kwa mapenzi yako, kwa mapenzi ya Mungu, hautakaa na ile ndoa. Mimi yangu ilitaka navunjika, so ilikuwa mapenzi ya kimwili. Niligonjwa mwenzetu akuvumilia kaoa. Akuvumilia kaoa. Ukisikia mbingu nakwambia kama huyu mtu haiko wako, huyu mtu Mungu yuko anasema yake ukweli, haiko wako. Achana tu huyo mtu haiko wako. Mimi niko shahidi wa maisha yangu, niko shahidi ya watu wengine. Mungu akisema iko haiko wako. Mungu atuhurumie.
Amen.
Amen. Kuna tabia zenye ziko zenye mbingu ziko zinasikia watu namna watatembea ili washinde shetani. Ili mshinde. Usiangalie sura. Mimi siyapenda mwanaume ataniwa siyampenda. Unamjua? Hakuna mure huyo kijana huyo mwenye alikuwa ananioa mume wangu. Alikuwa anaingia kanisani bafie wote babinti wanasimama da. Kwa mrefu, mzuri, mweusi mzuri. Lakini alikuwa na tabia zenye ungeweza. Baba wengine walikuwa wanapenda aolewe. Kuna binti alikuwa anataka aoe. Nilikuwa nawaza njoo binti angeoa. Huyo binti alikuwa msherati mba kwanza. Alikuwa anatembea na wanaume. Njoo wakati kama uani. Kama wafikishana, wako walala, wako analala kwa mvulana anatoka anaenda jioni anarudia asubuhi. Lakini mama yake akamsukuma kwangu. Au wawili wangewezana.
Hapo kabisa basi.
Na siku alikuwa akaniambia naoa namba iko yangu. Mimi nikawa nilijua kama Mungu ananiambia huyu haiko wako. Akaanza toka nje. Nikamwambia unatoka nini nje? Akaniambia mimi natoka nje, mwili yangu inanisumbua. Na wewe uko na namba yako. Akawa Nje ndio kweli. Namwambia usitoke nje, sema nitakuwa natoka tu. Juu ndakusumbua. Hakuwa anatoka nje. Nikamwambia kwa nini ulimwacha mtoto wa kike mwenyewe mlikuwa mnaenda? Akaniambia mama alimsukuma. Kumbe mama yake anamsukuma mimi alifundisha uchawi. Mungu nakanyamba. Kwa tena niletea magonjwa, nikajigonjwa yangu nikaishia pale. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuanzia hapo niligonjwa. Mimi sikukaa sana kwenye ndoa, nilikaa sana vile. Niliolewa nikiwa na miaka 16, nikakaa kwenye ndoa miaka 5 nikagonjwa. Sikukaa sana kwenye ndoa. Tu nilifika nafika nikabeba mimba. Kazala mtoto bakaua. Kazala mtoto. Kazala wa pili. Akauaua watoto. Na akaniloga akaniambia, nikabidi tu mimi niondoke nitoke. Niende kujua, nikakwenda gonjwa sikuponaka. Nikaishia hapa. Ndio maana usione kama ukisikia mbingu zinakatala kwa mwanaume usiolewe naye, hamtaishi. Utaishi kama mjane asiyefisha. Nishakuwa mjane asiyefisha. Olewa sitaolewa. Niko hivi hata nikipona leo siwezi olewa kwa sababu mwanaume yupo. Ndio maana katika maisha yenu nyinyi mngali mnajenga maisha, muombe. Msiwe sawa wavulana wapagani, wapagani wenyewe hawajui maandiko. Bagapi alishaolewa humo, najua dada hapa ndio ameolewa na dada. Toa yeye mama najua.
Na mama bado.
Haya mama yeye najua. Nyinyi wote hapa ameolewa. Hawa ameolewa hawa.
Na baba kule tayari ameoa.
Baba ameoa. Huyu ashaoa. Huyu hajaolewa. Wewe ushaolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Niko na washauri muombe namna mtapambana na hali ya dunia. Dunia tunapaswa kuomba. Ombea maisha. Ukienda ukaoa mwanamke wa mkosi na uko na mikosi, basi juu kuna watu wako na mikosi katika maisha yao. Wewe wako ndio alikwambia wewe mtoto nakutuma kwa nakataa, utaluona. Utahangaika. Laana hizo. Kila neno wazazi wanasema kama kama. Huyu binti na mkaidi kwa wafanye kazi. Kanakauka kama vile muogo yenye wanakausha ili ito nani. Wewe mtoto kwa nini usifanye? Mimi sitafanya. Naona utaona. Angekuwa kale katoto. Zile ile maneno ya mzazi. Iko natembea. Akiolewa anaanza luona. Gusa pesa zikubali. Nimeoa mwanamke wa mikoshi, maneno wako waliongea. Yeye mama aliwaza tu aliongea kwa hasira, kumbe yanabaki. Na utaolewa wako utaluona. Mnasikia baadaye? Fanyeni kazi katika wapi? Katika nyumba zao, nyumba za baba yao.
Mwache uvivu.
Wafanye kazi katika nyumba. Mtu mzazi asikuwa na kunenea maneno mabaya. Mtu hataki kumjibu mzazi wake vibaya. Kuna mtoto mmoja alikaa akapata diploma akamaliza. Akakaa kupata mchumba wake, niombe na mimi abaniambia yake kwa yangu kusema jambo simuonaki. Wakuniambia nakupenda simuonaki kwa hii hali yangu na uzuri wangu. Kalikuwa kapindi kazuri kabisa, kazuri, karefu, kazuri. Ambia wewe hiyo hali yako upataje wa kuambia jambo dada nakupenda. Ndio diploma ni nani pata. Si mtu aishapata diploma na anabidi waanze kuwa wanamsimamisha.
Yeah.
Ndio unajua kama na wewe ulizala. Maki kama waanza kusimamisha mtoto aishapata diploma yake hapo uende tulizala kwa maji.
Haionekani mbele ya watu.
Haonekani.
Haonekani. Wako naona kukoshi.
Anja nao Mtanganyika.
Nini kaomba? Mule mkuomba Mungu akaniambia muulize. Ya naenda mimi na wake naomba. Ananiambia huyu mtoto wa kike huyu alipigaka mama yake. Na alipopiga mama yake, mama yake alimlaani. Akasema upende na mtoto wake na wapi. Nikamwita ule dada. Ulifanyaka nini kwa mama yako? Wewe ukamwombe mama yako msamaha. Ulimpigaka? Akasema ndio. Mama alikuwa ananipiga nikasikia maumivu. Nikasikia sasa vile maana yake ananipiga na nina Kama vile ananiumiza sana. Na mimi nikamnyoshia mkono nikampiga. Nikamwambia ndio maana uliona mtafute mama yako. Ukatoa sema mama yangu ashaka kufa. Ndio maana kama wewe ungali na wazazi karibu, acha kuwajibu mambo mabaya. Tuko pamoja. So mtoto wa akili anasikia. Mlisikia dunia mwenzenu alisema. Haiko kaka haiko njoo tuzungumze. Mtoto anasikia hata maneno mengi. Mtoto wa akili anasikia. Anasema baba ashakufa ndamuona tena wapi? Si ndio kisa alisema. Mtu anasikia tu. Mnaona kama alikurusha aseme, kumbe Mungu alitaka aseme, mwingine mtoto ikaide isikilize hapo. Hiyo ndio Mungu anatumika. Amen. Mungu atuhurumie. Tii wazazi wangali duniani. Pana kuwa mkaidi. Ule dada alilia kalia, na mimi mwenyewe ninamwambia kwenu wapi? Kwetu wazazi washakufa. Utafanya sasa nini? Mungu ananiambia ndio maana na mama yake alikata roho bila kumsamehe. Ndio maana huyu mtoto haonekanaki mbagaso kama yuko mzuri. Ilibidi nimfungie mfungo. Nikajiweka fasi ya mzazi. Nikaanza kuombea msamaha. Msamehe baba, niko safi ni mzazi yako. Muhurumie tu, mimi nakuja na yangu mainjili hapa. Huyu dada ndamwacha tena hivi. Lia kwa magoti. Mungu akaniambia nataka nikuletee mwanaume wa kumuoa. Mungu atusaidie. Amen. Mungu akamletea mwanaume kupitia juu, singepitia pale angeolewa. Na wengine mtoto akiona mtu wa Mungu hawezi kumsogelea. Na mtoto wake akishafanya dhambi za uzinzi baba, hawezi kusogelea huo wa kiroho. Kiona ubinti uko na katika nakimbia muombaji, anakimbia manabii, Aisha zini. Anajua nikienda kwa wala tena nigundue. Lakini mtoto mwenye akili, peleka mahitaji yako na peleka kwa hawa wako wanao. Waambie nisaidie juu mtu akishakuwa mkijana anakuwa kana majaribu huo wa kike wa kiume anakuwa.
Yeah.
Mungu atusaidie. Na naendelea kusoma hapa neno la Mungu. Nasoma Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 3:14. Tuanzie 12. Tuanzie 12. 3:12. Biblia inasemaje? Nani anapata kusomea haraka?
Timotheo wa pili 3:12 nasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu.
Ndiyo. Njoo some hapo. Nani? Hakuna mwingine kuna Biblia. Wewe unasoma. Mungu anatafutia mwishoni. Msome Biblia wewe. Soma baba, sauti yako iko ndogo. Kwa sasa utakuwa kama mhubiri maisha. Sauti yako iko chini sana.
Tunasoma Wakorintho wa pili, tunasema Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12 unasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watauziwa.
Timotheo.
Amen.
Endelea kusoma. Nasema yake amina mwenyewe nakwambia usome neno.
13 inasema, lakini watu wabaya na wadanganyifu na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya
Danganyaji. Danganyika.
na kudanganyika. Amen.
Luka.
Hiyo ame yako haiko sawa. Utakuja kusoma nani na yeye. Au yafikia kwenye nilikuwa nakwambia.
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na
Wewe anasema watu wabaya wataendelea kudanganya na Kudanganyika.
Na kuhakikishwa kwa maana
Lakini wewe na baba naona unasoma haraka haraka, tungali pale.
oh.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Lakini wavulana bubaya, udada bubaya, utaendelea kudanganya na kudanganyika. Chukua pesa ukanunue kanzu. Baba yako alikwambia uende uchukue hizo pesa. Ndakununulia simu, mtoto mdogo na nini na masimu. Pambana kwanza na masomo. Mtu anasoma mnakuwa na fiasa. Nini mwambiaka wangu hivi napambana na masomo. Achana na mambo ya kuwa na ufiase wako mtakuwa na kuchumba. Masomo kwanza mbele kisha mchumba nyuma. Mama nikimaliza masomo mbona nitashinda? Utashinda nakwambia utashinda. Pambana na masomo kwanza. Kisha ukishamaliza utaenda unajua kisi namna inakuwaka. Huyu gazo naambia huyu nisubiri nimalize kusoma. Sasa huwa anaendelea kusoma na kusubiri umalize kusoma. Kule kuna soma unachipuka vingine vichipukie. Ndio si inakuwa. Unachipuka vingine dada. Huyu yeye kwa kukaa kwake visura inaanza kuwa vinakokotana.
Wewe kungaliki nasoma.
Huyu nana kuna tukua kingine kidada kirefu Mungu amekichora kinakuwa sasa kienda kichooni. Ndio unakuangalia mtoto akiwa anawaza huyu anaenda chooni. Niko naambia ni kweli.
Kweli.
Mtoto akaumbika. Ukamwangalia kwanza hiyo umbile.
Unazimia.
Unasema ukienda angalia ulimwambiaka kusubiri.
Vitu vinaharibika kabisa.
Vitu ishaharibika. Vitu ishaharibika.
Vitu ishaharibika.
Ndio maana usimwambie mtoto nisubiri.
Jamani. Shida hii.
Mungu atuhurumie. Jua hujui kesho kutazaliwa mfalme ataleta wengine wengi.
Amen.
Sasa utafanyaje?
Ni kumwacha.
Ukimwacha unampotezea muda. Jua ashakatala wengi. Acha kuchunga wewe. Mtu anakuja mimi ndaweka mali, anawaza ule wangu aliniambia ni mchungu. Kumbe wewe, kumbe wako tena kwake. Na ndio nakutana watoto wa kike walipitisha miaka ya kuolewa. Huko unamkuta ana sura nzuri lakini alichelewa. Kwa nini alichelewa?
Ashakuwa tayari.
Walimwambia nisubiri, nisubiri. Au usisubiri gari so.
Abasubiriani garso. Shakwambia.
Nitakuoa, utaioa siku gani? Kama nakwambia kweli nichunge nichunge nakupenda kichwa kuuma, anasema nakupenda kichwa kuuma, kinauma wapi? Si ni uongo tu.
Bongo kabisa.
Anakudanganya. Kama nasema kichwa kuuma, basi nenda utuma wazazi wako kwetu, watoe mahali, mahali zikae kwetu. Wewe unafanya vyako ziko kwetu. Yule mahali kusema uje irudishe.
Ni balaa shida.
Inakuwa jaribu. Hicho njoo kenye mabinti banakoseaka. Anakuchunga akuweke hata kwa mia.
Neno tu.
Kwenu hayafikaka. Unachunga chunga mtu mwaka na virofa havina akili. Miaka 2 unachunga mtu tu.
Na mwenye angemuoa naisha pita na mkataa.
Na wako aishajiolea. Na wako binti wanakuwaka hivi. Wako akikua shaka wao. Maana hautaolewa. Mpaka mbingu sasa. Mwenyewe alikuwa anakupenda shaka wao. Mwenyewe alikuwa anakusikia mroho shaka. Oh. Sasa unabakia na kula kusema ndakuoaka mtu. Bagasi wanakuwaka namna tatu. Kuna mtu anakujaka unakuwaka sawa. Hauwezi penda tuoane. Kuna mwingine anacheka tu. Mimi Mungu nikipata mali za kuoa. Kuna mwingine anakuwa kiko serious. Na mpaka nakwambia sisinzi yake juu yako. Nikilala na waza tu wewe. Kama ukinisaidia nikuoe dada. Tunaona kama wewe ni wako. Hakwambii mvulana akukuoa hawezi kwambia nakupenda, kisha nakwambia twende tukwenda suzini. Huyo haiko kijana. Kijana akupenda anaweza kukwambia mimi nasikia roho yangu, uko roho yangu. Wache niweke mali kwenu. Mimi sitaki huko naenda haraka haraka. Mimi nataka nikuoe. Wewe yako ya haraka haraka. Lakini unakuja kukutana mtoto wa kike huko nakataa mambo mengine yenye kijana alikuwa anampenda. Naona mu maisha usipendake kijana. Kijana ndio anapaswa kukupenda. Usipendake, ukipenda kijana utakufa, watakuzika na preshe, wanakunywa uji. Usipendake kijana. Juu hata umpenda utamtolea, utamuoa. Unakuwako unapenda kijana utamwambia nakupenda, ushasema.
Unakufia rohoni unakuwa unapenda mtu. Kumbe kusema kupenda kisipokupenda ba kitoke kuroho. Omba Mungu akutoe roho. Utakuwa unashuka kwa anasema kale kadada na kana shuka kosa kashika haribika. Kana jiweka kaweka kumimi, kanapenda kaniangusha. Kumbe yeye anampenda kuo. Hakuna yeye kuambia ninakupenda. Kwambia gaso nakupenda wake. Na hata mwambie nakupenda kwambia mimi nakupenda, lakini akwambia nakupenda na kesho anaweka mbali. Siko tofauti. Sasa wewe kwangu utampenda utamuoa. Kuna wengine watoto wanakutana kwa unaniangula pesa. Aseme tuoane tu. Mimi ndakusaidia. Mimi kama nakitika utaitika unioe, utachangia. Uko kiroho utachangia umpatie pesa.
Ni sawa.
Ujioe ujichangie. Utaheshimiaka, utaheshimika. Umechanga ule gazo atakuwaka na uwivi ya juu yako. Hakukuoa, ulichanga.
Ijo.
Ndio waka wote.
Akikwambia leo ende kwenu abimuue. Wewe peke ulijioa.
Ya tulibarikiwa tuko na baba dada kanisa.
Mungu atuhurumie. Ndio maana wanapotea badala wana wao wanasikia mafundisho. Wanapoteza kama ile pesa tuyaimaliza kwa.
Ya, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao,
Unajua ni wakina nani ulijifunza kwa wewe mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Twende.
na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Ulijua neno, maandiko. Mtoto wa kiume, mtoto wa kike anapaswa kuwa na Biblia yake. Umsaidie. Tangu utoto ulijua nini?
Maandiko
Sasa bangapi wako na Biblia yao? Hawana.
yangu iko msingi.
Hii msimu alikuwa wake mshirika.
Niko na Biblia.
Muda unakuja si mchache. Utakia kutana hizo Biblia wanazifuta kwenye mitandao. Si wako nakimbizana nazo wataleta zile zingine hazina vitabu vya nani. Ndio maana kama katika maisha usikose kuwa na Biblia hata mbili za hivi. Hii Biblia hii hiyo yako ya msimu. Magonjwa yakitomboka huwezi kuiweka hata au siku unalota mbaya. Huwezi ukaisegamia. Simu haiwezi. Lakini ukilota mbona unasikia akili zako hazichanganyiki, ukiisegamia unasinzia. Hata umevamiwa usiku, ukafungua Biblia nafasi za mazaburi, ukasoma, unasikia uko vizuri, unasegamia, unaweka ni pepo haiwezi sogea. Ndio maana usiishi bila Biblia maisha. Mzoto nataka angusha hiki. Jina la Bwana libarikiwe. Tangu utoto ulijua nini?
Maandiko.
Maandiko. Na maandiko ndio tuko tunasoma. Usiende kusini, usifanyake usherati, hata dunia imeharibika. Kila kijana, kila mtoto wa kiume, mtoto wa kike ashiriki. Tuone sasa kitabu cha Tito. Tito 2 mstari wa 8.
Mstari wa 8 nasema,
Tito 2 mstari wa 8.
na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa.
2 mstari wa 8.
Tito 2 mstari wa 8 nasema,
Watumwa.
Oh, anzia mstari wa 6.
6 nasema, vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema.
Basi waonye kuwa na nini? Wa vijana wa nani? Wa vijana wa nani? Wewe ndio uko nasoma.
Wanaume waume.
Soma.
Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika
Kijana wa kiume anapaswa kuwa na nini? Kiasi. Kama utakuwa na kiasi watakuloga. Kuna kaka mmoja alienda akapondea kadada kabatu. Wale kadada akakambia nitakuoa, akapondea akapondea. Kidogo akiachana na yule mtoto wa kike akawa mwingine. Mimi nikiona tu anaanza nipigia simu. Anafanya harusi leo, kesho anageuka mwanamke. Huyo kijana.
Mimi simjui, akapiga simu, ninakusikia, niombee. Niko na binti wa watu nilifanya harusi jana, lakini leo tunakuwa wanawake wawili mnyumba.
Nijaribu.
Nikaomba, nikaomba, nikaomba naomba. Mwezi naishi angali mwanamke. Naomba na miezi mbili. Haujatoka mwana anasema mpaka leo.
Anachunga vikwembe tu.
Nikasema Mungu wangu, sasa tufanye nini? Nikalia, nikalia, nikalia. Siku moja akakia niambie. Kale kabinti kalitoka na wanaume wengine. Na nikasema kaka atakuvumilia na huko mwanamke mwenzake. Na kalilala huko huko. Akaanza lenda akafukuza ndakafukuza. Nikamwambia usimfukuze. Mshaurie ndakafukuza. Yeye wakati anasema nitamfukuza mimi nikaanza kubebeza na nikasinzia tukaongea. Mimi nasinzia napelekwa mtoto. Mtu ananiambia acha nikwambie alianzishe kitu. Bakaleta yule kijana. Si anasema anataka kufukuza mtoto wa kike. Na yeye ndio alianzisha. Wewe ndio muulize hivi, kijana binti wa kwanza alikuwa naye. Alikuwa na binti wa kwanza akamharibia maisha. Walikuwa wanaanza kuishi kama vile mke na mume, kila kitu vyote. Alipondea kijana maisha. Kama nimpondee udada maisha. Wakati alikuwa akakuja kumkuoa anamwacha kaoa huyu. Na wakati alioa huyu. Huyu binti iko na bibi yake. Bibi yake yani tate yake. Akatoka kabisa naenda vijijini kwa bibi yake. Kwenda kuambia tate 1 2 3 2 3. Ule kale kama kabibi kazee. Kapita kanachukua kachungu kale kachungu wana kana kwa kabulongo. Kale kabulongo wanatengeneza kana bulongo. Akapita na kamata nani ya ule mwanaume mwili yake mwisho leo akaiweka mule mkali kachungu, akasemea kwa maneno akafunika. Huyu kijana ndio alianzisha hiyo mambo kusema pole, aende tafute wale wazee wa mji bapande kijijini, baende walie bamfunule pa. Hayo ni maono niko naona. Leo kijana akisema ni anisahau atakuwa kana akili. Lakini anaona mwenyewe alitoka nyumbani, lakini sizungumzake na nilimwombeaka simu yake ikapotea, tuzungumzake. Nishafika Lubumbashi mara mbili simuone, lakini ni wa Lubumbashi. Sijui alikutanaka na aliniambia kasi alisikia Kagoma mwezi 2006. Ndio aliniambia kama. Nikashituka mtoto nikaanza mwambia habari, akapiga magoti akaanza lia. Ni kweli mama. Huyo binti iko wapi? Sijui nitamlokotea wapi. Tafuta haba baba bangapi wenye unajua wenye baba wenye kujulikana uende nao. Akaenda watafuta. Akapata bababa mwayo mji wa Lubumbashi. Akaenda kuole dada. Bakamsili. Nikamwambia ukubali kupoteza na pesa. Kama ni pesa talomba mpe tu, urudishe uhai. Kwenda kuole dada, ule dada akakubali. Nilifanya hiyo kitu. Nilisikia moyo unaniruma. Miaka tumekaa na huyo kijana. Ananiambia nimsubirie. Na msubirie mpaka tukaanza ishi kama vile tena tunaanza ishi kama vile tu kama vile kaka na kama vile mke na mume. Kyangu vitu vyangu ni vyake. Lakini kuja kushangaa ghafla natongoza mwingine anafanya harusi. Roho ikauma. Ndio nikamwendea na ni bibi yangu kule juu tate yangu. Wapi anaishi? Mapori ya Lubumbashi. Na akaondoka. Niko nasema juu ya vijana kutokuwa na kitu.
Na kiasi.
Si mko mnafika South Africa mnasema sasa South Africa ndaleta kwanza nakaa nao, ndakuwa jipanga vizuri kutafuta wa Kongo. Ndio kazi yenu, mtakoma. Matawageuza wanamke ndio mkoma. Mtu ameokoka itakiwa. Tena uko namuingiza wanajua kama unaishi na mwanamke. Bakutenge juu kutoka Kongo, wewe ni wa kanisani umebatizwa. Wakati unaenda leta aseme huku mwanamke abaikalake mndoa, ndaikala naye atatoka. Bakutenge. Wewe si Mkristo.
Walifika kwa ule bibi, ule tate. Wakaongea naye wakampa pesa. Akasema ni kweli. Wakati mtoto wangu mjukuu wangu alifika, mtu anazimia kwa nazimia. Roho ilimuuma. Akasema kijana ndamtendea kamambo. Naye aone mwanamke sura, lakini wakae kama vile dada. Wakae kama vile dada na dada. Msikie maneno itawasaidia. Mbona ndo kuko familia zinaoza. Kuko familia mbaya.
Kwa mafamilia hiyo.
Haina makosa familia.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa familia zinaoza.
Mungu ananiambia mimi ni mimi ndio nilifanya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Sikia huyu watu.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuko familia zinaoza. Kuko watu hawahurumiaki. Balikuwezeka mpaka kufikiria kuna uoyo yeye Mungu alileta mtu. Kuna mwingine yuko na kuua tu. Kuna mwingine akianza lia. Vyenyewe mtende yako utaishi na mwanamke mwingine lakini hamtafanikiwa. Akikumbuka namna ulimharibia maisha. Machozi kimwangika mzini, ile machozi inaenda mbele za Mungu. Wewe baraka upatake maisha. Ndio maana mtoto wa kiume anapaswa kuwa na Mungu atusaidie. Amen. Njoo kakule ule tata kakubali. Kufunula akaenda leta kale kachungwa kakafunua. Akampa pesa, akaambia yule dada akalomba akasema msamee. Msifanye kikitu, mhurumie tu. Dada sikia kusamea ukijana. Na wewe sikia kuhurumia. Pesa hizi. Ndio yule kijana wakarudi kuja kunipigia simu, mama nakuwa mzima sasa. Lakini anakuwa mzima je? Ile ndoa ile tena vunjika. Ule mtoto wa kike mwenye alileta. Alipita naenda unja nje, hakurudia. Akaniambia mimi sitaikala na wewe. Mwanaume leo tunakaa na wewe mwezi mzima. Tunakaa kama vile dada na dada na kaka. Mimi natoka. Akatoka kama hivyo ashaoa. Akaanza niambia ndaoa tena. Walibariki. Akasema hivi ukioa unafanya dhambi. Sasa ndio ndafanya sasa aje? Ndaishi hivi hivi. Ninajua kuna siku alikuja akanipigia akaniambia mama tumezaa mtoto. Maana anakuwa mwanamke wangapi? Wa pili na kwanza watatu. Huyo mwenyewe alikuwa anaishi kwao lakini wanaishi kama vile mke na mume. Ndio nilikuwa nawakataza Mungu wa vijana, wako wa vijana.
Ni hatari.
Mtu anasema ndaenda leta tu mwanamke wa humu South Africa, mtu anaingizaka tu akae naye hata mzazi wafukuza. Utaenda leta kile kitakukula. Utaleta leta mbingu na zinakuacha ukome. Mungu atubariki. Amen. Mwe mtu wake ndoa ni nini? Unajua ndoa ni ile mariage kanisani. Unajua mnajua ndoa ni ule mtoto wa kike ulienda ukaonana naye. Hiyo ni ndoa. Ndoa ni kile kilapo. Kile nasema kadari ndakuoaka. Tuache tujuane ndakuya kuoa. Mimi nilisoma kitabu cha Mariamu. Ukisoma kile kitabu hautafanya vitu vitu. Kuna watu wawili kaka na dada walienda, walikuwa wanatoka mkoani. Huyu kaka kasikia mwili na muumiza. Anatoka mkoani, akaambia dada, dada mimi naona tusaidiane hapa. Jumie siku ndapataka mali ndakuoa, ndio nyali ndio kitabu kinazungumza. Akaambia ule dada. Dada naye akamkubalia, wakafanya vya kufanya hapo. Wakati walifanya kijana ashasema hivi, unisaidie tu, nikipata ndakuoa. Bakafanya vya kufanya, Mungu akaandika ndoa. Mnielewe tu. Ndoa wanaiandika pale. Na wanaandika paradiso. Vile walilitia kiki hapo, walisaidiana mwili na watauana.
Na ni Wakristo.
Na ni Wakristo wa kanisani, wakaandika. Mniangalia, wakaendelea kuongea, wakaendelea kuongea. Huyu kijana akaja akapata mwingine, mwingine akaoa. Wakaandika jehanamu. Huyu naye akapata mwingine akaolewa, akaandika jehanamu. Akazidi wanaishi vile. Banaishi vile, huyu mama akakuwa kuwa na watoto wakubwa na wajukuu. Mume wake akafariki. Huyu naye mwanaume na akakuja kwa hivyo hivyo na watoto wake na wajukuu. Huyu mwanaume, huyu mwanamke akafariki. Huyu baba akasema siku moja, habajuanaki tena, juu yake hakuna mwana anafuataka mambo ya mwingine.
Naye naenda kwanza kwa mama Mariamu. Huyu mama na hiyo siku na anaenda kwa mama Mariamu. Anaweza jikuta wote wako kwa mama Mariamu, lakini hawajuani. Mama Mariamu iko yake kwa hivyo vyake vya kiroho, anaita anaambia mwende muulize nje. Kuna watu walikuja, lakini kuna mtu anaitwa fulani na mwanamke anaitwa fulani. Malete hapo hapa. Malaika kidogo anaita fulani fulani. Ule baba na huyo mama yake anajikuta wote wawili wanakutana mbele ya Mariamu. Mariamu anawaambia mkumbuke neno yenyewe mlisema. Na wakati mlikuwa mnavisema waliandika ndio. Na wakaandika paradiso, mkavifanya. Mungu akasubiria ulete mali muo udado muhaiti na ukatembea naye. Lakini wakati ulienda kwa mwingine Mungu akaandika jana hivi wewe ni wa jehanamu. Na wewe mama ni wa jehanamu. Lakini kizuri, si mke wako amekufa. Na mume wako na wale ndio. Sasa kusema mvute hiki neema yenyewe mlipata, Mungu alibeba huyu mwanamke, Mungu alibeba mwanamke. Sasa mtoke hapo mwende kwa kanisa waombee.
Baba
Ukisoma kile kitabu.
nako kusherekea
Balitoka hapo mbio mpaka kwa mchungaji akawakutanisha tena.
na mlushungu.
Bazee wawili. Kisha wananiambia mbingu tutaenda ya baba yako. Uisikie tu. Hapo alikuwa bashawana. Silikuwa sawa vile njia za usherati. Si tunaongeana ukweli hapo. Ndio kama mtu anajilinda na njia za usherati. Kama mtu anajilinda kwa iko sawa. Twende. Mwe mko mnaishi mwa nchi yenu ya South Africa. Wewe unaenda kutana katoto ka watu ka South Africa akajuaka mwanaume wewe ndio likajulisha ka kwanza. Si kamke kako kale.
Yeah. Ushakaacha sasa. Baba olewa.
Jua waolewa. Wewe ni wako tu. Wewe ndio urudishi. Hata waolewa anaingiza kama malaya atakuwa anaingiza lakini wewe ni wako. Mungu atuhurumie. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 13. 21 10 22 mstari wa 13. Tuisome. Neno la Mungu nasema je? Kumbukumbu la Torati vitabu vitano vya Musa viko hapa. Wewe mwende tu. Nani huyo? Nani huyo? Tulisha kwamba vitabu vitano. Kiko kitabu cha mwisho vitabu. Anguka vitabu vitatu ya Hesabu, mambo ya Walawi, kisha Hesabu, kutoka Hesabu unaenda Kumbukumbu la Torati. Ndio. Ndio huyo. Ndio huyo hapo. Katikati hapo. Nani? Iko katikati kama si ndio?
Kumbukumbu la Torati ngapi?
Kumbukumbu la Torati ngapi?
22, 22.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Mstari wake wa 13.
13 nasema hivi: kama mwanaume anavyomuoa mwanamke halafu
Sasa wewe ulikuwa unasema una kitabu cha Kongo.
cha Tanzania,
Ha? Ndio kitabu cha Kongo na kitabu cha Tanzania.
Soma kwanza.
Aliko kia Tanzania kama mtu akimwingilia, si ndio vile?
Ya ndivyo ilivyo.
Ha?
Ya Tanzania.
13.
Kama mwanaume anavyomuoa mwanamke halafu baadaye akataka kushauri akamwacha.
Uko na kitabu kingine kingetusaidia. Sogelea hapo.
Amen.
Huyu alikwambia sogea hapo unapita na nyamanza.
Soma hiki ni kitabu cha Kongo. Mstari wa 13.
Kama mwanamume anamuoa mwanamke halafu baadaye akakataa shauri kumwacha, akakata shauri kumwacha na kumshtaki kwamba ametenda mambo ya aibu na kumuharibia sifa yake kwa kusema kwamba hakuwa bikira wakati alipomuoa. Basi kama ikitokea hivyo, wazazi wa huyo binti watachukua ushahidi wa ubikira wa binti yao kwa wazee kwenye lango la mji na kuwaambia, tulimwoza binti yetu huyu kwa mtu huyu, lakini sasa hamtaki tena. Na ajabu ni kwamba amemshtaki mambo ya aibu na kusema eti Hakumkuta na ushahidi wowote kwamba alikuwa bikira.
Maana ubikira na ushahidi. Si mnanielewa?
Ndio.
Sasa mko mnaenda mnauharibia barabarani.
Na mwanaume
Utashuta.
Hata hivyo ushahidi wa ubikira wa binti yetu ni huu. Halafu akakunjua nguo yenye huo ushahidi mbele ya wazee wa mji. Hapo wazee wa mji watamchukua yule mwanamume na kumpiga viboko. Pia watamtoza mtu huyo faini ya vipande 100 vya fedha na kupewa baba wa huyo mwanamke, kwa kuwa mwanamke huyo ameharibiwa sifa binti wa Israeli. Na huyo mwanamke ataendelea kuwa mke wake na hataweza kumpa talaka maisha yake yote.
Yote. Mnanielewa? Uko na Kiswahili kia kisasa kia Kitanzania. Haiko Kikongo, ni kisasa. Niko nacho kilibakia Kongo. Ana ruhusa ya kumpa talaka. Ataendelea kuwa mume wake. Kawa kapo mtu uko nakutana babiana huko nakuwa na kielele. Ningali na mwili na waka, nianze kuzini na huyu mubaya. Nakuja kufanya harusi na huyu mzuri. Kikali kabaya kanabeba mimi. Mimi yoa, mimi ukinitaja ndakupiga. Mimi ushanibebesha mimi. Na huo ubaya wako utaona sina kufanya. Ndio maana kutana mabiana wako na oa vibaya. Aliwakamletea kwa kinyoko huko wanamletea kwa kinguvu na oa. Unaishi na mwanamke unanungunika.
Na balala rondo yu.
Kwanza ulikuwaka wangu. Kwanza si nilikuwa na wangu. Sasa ulizini na mimi kwa nini? Bibana na hali yako, pambana na hali yako.
Pambana mpaka.
Mtu anakuambia nitakupiga, mwambie nipige na kuja. Lakini unakutana mtoto anamwambia nitakupiga ukinidai. Sasa wakati kuna ujue kuna watoto wako wanaharibika namna mbili. Kuna mtu anaharibika walimwambia tutembee, si ndio? Kule wakamzidi nguvu wakamubaka. Kuna mwingine anaharibika kutaka kwake, kuna mwingine anaharibika hakutaka. Sasa anaanza kuambia nitakupiga. Unaharibia maisha utanipiga. Unakunywa maji na kanya. Sikuachi. Tunapelekeshana mpaka kieleweke. Lakini wadada hawana akili. Juu mtu akishakuharibia ubikira, ushahidi unaishi, uzuri unaishi. Unaona kama kadada kangali bikira kanapaswa kutulia, kukaa kwao. Hakuna kitu kenye Mungu anapendeaka mtu, hakuna kitu kingine mwanaume anapendeaka mtu ni ubikira. Basi kudanganya, nchi ishaharibika hakuna tena bikira. Kwa Mungu hakukosi bikira. Na ubina ukisikia unaanza jiacha wazi. Ubikira wenyewe wako na nguo zako wazazi ndio wanazibeba. Uone thamani mtani.
Ndio hiyo mama.
Bazazi ndio wako na zile manguo mikono. Muje muangalie ushahidi wa mtoto wetu jamii.
Tulilea mzuri.
Kisha wa kijana maskini yenye kuoza ule uharibishie mbarabara.
Uwaache mama watakayo.
Unabeba laana za wale wazazi wako wanalia.
Wachibonerako.
Mungu atuhurumie.
Uma.
Hili ni jambo mnasikia unaona Biblia kisi inaandika. Hii si maneno ya Biblia. Ni maneno ya kanisa.
Ndio.
Kuandika Biblia. Mnanielewa? Mwache niwafungue akili. Bali ingiaka kwenye roho, roho akachagua vitabu vyenyewe vitasaidia kanisa. Roho ndio alichagua kale. Tunaona zile Biblia za Wakatoliki. Hivi vitabu vilichomoka mle. Vyenyewe roho hakutaka, vilibakia kule. Hii mafundisho ni mafundisho ya kanisa ya huyu mtoto wa kike na kwa kiume. Utulie, usiko naenda unaharibisha bikira wa watu. Mtu anakuambia ndaoa bikira, utaoa bikira ushaharibisha wangapi?
Tayari.
Bakupatie na wake kuharibika. Yuna ushakaribisha. Kome. Wewe bebe chungu yenyewe shakapigia. Wewe ulete kikongoro. Kenye kisha kwake na mke kumbe ni kidada.
Vijana kana.
Hey. Juu ulifanya mabaya. Bakupe. Mungu atuhurumie. Ndio maana Biblia inazidi kutu, kama mtu anatulia anatulia.
Unagagala tu bali kuloga. Kama yako sikubebe kwa wengine utaenda waka huko. Wacha mtoto na ubikira wake. Ndio maana mko mnagusa pesa zikubali. Niko nakwambia mtu mwenye anaenda kagusa bikira kwa ile machozi. Huyu mtoto wa kike akaenda na olewa na huyu na anampigaka kila siku. Huyu analia fulani ndio aliniweka mama majaribu. Kama napigwa na mwanaume kila siku. Hii fulani machozi yake napoanguka huku wewe unaharibikiwa. Mungu atuhurumie. Kama mtu anasikia kijana mwenye kutulia, huwezi kuharibisha ubikira wa mtoto wake. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Ndio kweli hiyo. Tuko tunaizungumzia hapa. Tunasoma neno la mwisho 8 ya mambo ya wimbo ulio bora 8 mstari wa 4. 8 mstari wa 4 Biblia inasemaje? Tumalize tunawachia kwanza. 8 mstari wa 4 inasemaje? Wimbo ulio bora.
8 mstari wa 4 unasema hivi: na wasihi enyi binti za Yerusalemu,
Na wasihi enyi binti wa Yerusalemu,
kwani kuyachochea
kwa nini mnachochea mapenzi
mapenzi au
kuyaamsha?
kuyaamusha ndio hata yakatoka.
Bado tusome vizuri.
Okay.
Na wasihi enyi za Yerusalemu
Na wasi enyi binti za Yerusalemu, kwa nini kuyachochea mapenzi au kuyaamsha hata yatakapoona vema?
kuchochea mapenzi takatakapoona yenyewe.
Mimi yatakaona vema.
Ni sawa tu. Mungu atuhurumie sana. Watu wanaamsha mapenzi. Katoto kwa kika kalalaki usiku na kuandika andika ma message. Nakupenda, ipo lako iko sawa nyota, uko nyota, ipo iko sawa nyota. Unangaa kama mwezi, ushangaa kama mwezi. Usichochee mapenzi, ma message za mbaya msiziandikiane. Hauna mwanaume, hauna mwanamke. Unaanza andikiana mapenzi. Nani unamtumia kapicha wako wanafanya uzinzi. Kanini kale kapicha? Ovula kwanza watie uchi. Wewe mtoto wa kiume unaambia mtu afua mtoto wa kiume. Sasa ukiona ile mwili utalala? Sutabaka.
Unachochea mapenzi.
Unaanza chochea mapenzi na ndio maana mnaanza uma viuno. Mtoto wa kike anaanza uma mgongo. Kaka sona kalamusha kalamuki. Unachochea mapenzi yanakubeba akili yote naenda. Hata masomo yanaanza kushinda, kazi na kushinda. Weka mbali, unakuwa muda wa kuoa na kuolewa. Weka kwanza mbali, tafuta pesa. Ukipata pesa, jina la Bwana barikiwe. Amen. Mwache kuchochea mapenzi na muda bado. Ndio kuna kukutana pamoja wanatembea na mito. Unakutana ashaka kufanya kimuti akatengeneza kama fomu ya mwanamke ndio anazini nayo. Unaharibisha mwili. Si niko kwa mitandao. Vingine vitanda vina kazi. Ndio nenda zini na vitanda. Kwa nini? Hizo ni dhambi, dhambi, dhambi. Na mko mnashindwa kutubu. Mungu atuhurumie. Jilindeni. Mwili wako ni mwili wa thamani mbele za Mungu. Kazi nimekupatia iombee. Mwambie Mungu hii nguvu ziko nyingi na si kwa kuoa, tuliza. Mwambie Mungu hii tamaa inawaka na sina mwanaume, tuliza. Kiomba vile Mungu anatuliza. Mwambie Baba sitaki niamke. Hii nyingine vya kuzini na vitanda, kitanda jua shakuwa mke wako, mingine midole, mingine ni mito alitengeneza, mingine ni mito hii makuse. Achana na hivyo vitakuharibia. Ushachubuka. Hiyo ni pepo ya uzinzi yenye shetani unakupanda nayo. Mwambie shetani, mimi nina vyako kwa jina la Yesu, toka. Amen.
Amen.
Utakuwa sawa. Wewe ukitaka kusikia mwili, piga magoti, Baba nisaidie mwili kuna nini, jaribu gani? Sio kuwa kusina pesa za kuoa. Nisaidie Yesu, naomba. Ukimaliza kuomba ukikaa kwenye magoti unakuja kutupa kitanda na unalala. Naamka asubuhi oga mbio mbio, usijali mwili. Jali kazi ya Mungu. Imba, omba, soma neno la Mungu.
Ndio inasaidia. Achana na mambo ya simu. Mungu atubariki. Amen. Sasa turuhusu maswali mangapi kama kuna mtu atauliza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia mafundisho mazuri, mafundisho yenye kutuongoza.
Chukua mic.
Amen. Yeah.
Ukuja hapa hapa hapa, wewe unatoka usitoke hapa. Hapo hapo.
Kitu kuna Mungu.
Hii ndio kuangalia vile.
Kamera iko Kamera iko.
Tala hapa simama.
Simama pale.
Yeah. Tumesikia ushauri. Tumesikia ushauri mzuri na tunasema kwanza Mungu akubariki mama kwa ushauri. Yeah. Hapa mimi nina swali. Hilo swali ni kwanza ni kwa ajili yangu kwanza, iko kama ni kitu kenye kilinipitia kwangu. Ndio, mimi niliwahi tongoza mwanamke, yaani alikuwa niseme alikuwa fiancé wangu nyumbani kwetu. So ule mwanamke kweli nikasema kwamba nilimpenda kwa moyo wangu wote. Nikasema kwamba Mungu akinibariki pesa nitamuoa. Na nikafanya gharama kwa ule mwanamke, na kwao walikuwa wanajua gharama nilizozifanya. So nikawashirikisha wazazi wangu. Wazazi wangu walipoona mwanamke wakasema ndiyo, tumemuona binti mzuri kabisa. Mama akampenda, akasema hana, ni binti kabisa, ana kila kitu, sifa zake zipo, anastahili na anakustahili.
Ana sifa zake.
Lakini ilipofika kwa kotea mzazi mwanaume akasema, mtoto wangu, unajua sasa wale wazee wakivaa malineti hivi, kikuangalia tu hivi, unashusha miwani, shatoka kusoma Biblia, anakuambia mtoto wangu, naona ule mwanamke hakufai. Akasema baba, mimi nakuya na maneno ya furaha,
Unageuza.
sasa kwangu inageuka ni kilio. Kwa nini mimi mtoto wako niko nasema nihangaike, nichakalike, nitafute, nikuambie kidogo hii baba, na wewe uniongezee nioe, lakini unaniambia hakuna mwanamke. Akaniambia jinsi anavyovaa, anavyojipamba. Isitoshe vile vya kujipamba mwanamke anaachaka na kuzoea, lakini nyumbani tukipata sasa kizazi, hapo ndo kwenye upo swali yangu, tukifata kizazi chao tukiwachunguza vizuri katika familia zao wanakuwaka ni wazazi. Babu yake alikuwaka ni mzazi, alichanganyikiwaka kidogo. So mimi kwenye familia yangu siwezi nikapenda unizalie wazazi
Wazazi, hapana wazazi.
vichaa, yani vichaa.
Hapana wazazi.
Nikasikia mzee ananiponda kweli. Nikasema mzee wangu, hapa unanikoroga, hiyo ni ndoto yangu, nilikuwa nikimchunguza depui, wewe tu unakuya vamia hapo niache. Akaniambia mtoto wangu, wewe ndio mtoto wangu wa kwanza, hapo usiniletee wazazi. Sasa swali iko hivi, nilijisikia huyu mwanamke kwamba kweli feelings jinsi nilimjisikia, nikasema huyu anastahili kuwa mke wangu, lakini hii kusema kwamba wazazi wanaona usazi kutokana na wababu zao, kweli inatokana ni kiroho ama ni kimwili?
Unamaliza. Nani mwanako na Biblia tusomee 19 ya kitabu cha Mithali mstari wake wa 14.
Mithali Na mali ni urithi apatao. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Anza.
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Uvivu.
Basi.
Amen.
Hiyo tu. Nyumba na mali mtu anapata kwa nani?
Bwana.
Kwa nani?
Urithi kwa baba.
Kwa urithi wa baba. So ni nani?
Soma tena basi.
Ni kitabu gani?
Mezani.
Sema useme kitabu. Usome kitabu, useme kitabu.
14.
Soma kwanza pale juu. Kitabu gani tena?
Walisoma Mezali
Mezali 19.
Uweke hii maandiko.
Yeah.
18 19
Mithali 10 na ngapi?
19, 19, 14.
14.
Soma sasa.
Nyumba na mali ni urithi apatao mtu
Ni urithi
Proverbs 8
kwa babaye,
wa baba.
18
bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
14 18 14 19.
Amen.
Unanielewa? Mzazi hawezi kuchanganyika. Na ugonjwa wa kukomaki mfamilia. Mtu anaweza kuwa wagonjwa wake mzazi, lakini mtu anakalogwa kawa mzazi. Unanielewa? Wewe ungeenda uliza Mungu. Na
Sorry, wazazi na wao watu wenye hawako sawa sawa, wana vilema sijui
mimi nasema hivi, yani
wanakuwaka walikuwaka mwele nyumba.
mimi nasema hivi. Ndiyo mimi sikataa. Kaini hakuolewa.
Yaani haiko tu wazazi.
Alishaolewa tena, aliolewaka
Mimi na wewe uchira.
Angleterre.
Sasa
Maanake kwa size yao.
twende pole pole.
Wache kwanza.
Alienda Uingereza. Mungu aliona unacheza.
Nilichezaka kweli.
Ulicheza neema juu ya neema.
Yeah.
Kwanza ukioa mwanamke, oa mwanamke unayempenda kwa moyo na dhati, utamhudumia.
Yeah.
Ni kitu napenda. Unanielewa? Vya kuoa na kuoana vingi vyanako kwa wazazi. Vyangu waliviingilia vilileta madhara gani? Ulisikia nimeshuhudia. Kenye kingekusaidia hapo ungeomba Mungu. Leo unapomtafuta mtoto wa kike, leo unahangaikia hapo. Mwenzako uko Mlaya. Mwenye uko nchi za Uingereza lingana mwenye uko South Africa. Habalingani. Hawezi lingana. Ndio unakoma na kukomalizia.
No, sijakoma.
Twende kaa na kusimamisha.
Sijakoma lakini wazazi wao naye walimchanganya kwao.
Saa weye kwanza. Wewe ushamaliza kusema hapa kama wazazi walikataa. Wewe ndio ushasema toa mashauri yako hapa.
Yeah.
Kama wazazi walisema kwao mnakuwa kama wazazi wengine vilema. Mimi nikakupa swali, nikakupa neno lenye mtakuwa mtembelea.
Yeah.
Mali na ulinzi vinapewa na wazazi wao. Lakini mke mwenye busara anatokaka Mungu ndiye anakupatiaka.
Kwa Bwana.
Mzazi wako hawezi mjua.
Na masuruali zake tena.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha tulimalize tena juu mtoto wetu. Utakuja kumaliza hiyo swali.
Na swali.
Tusome kingine kitabu kimoja baba.
Mimi na swali.
Katika tuko huko kwa Mezali. Watu wao wanajua, mnajua. Msome na koro. Tunaposoma katika kitabu cha Mezali 31. 31. Mstari wa 10 nasema hivi. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mzazi aweza kukupa mke mwema. Mzazi aweza kukupatia mwanamke mwenye busara. Ni Mungu ndio achunguzaye mioyo.
Mwenyewe.
Ndio maana kama wewe ungeshirikisha mbingu. Ndio maana wanakuambia kijana anapaswa kutafuta pesa zake. Kile kinachokosesha hivi mnatumania pesa za wazazi.
Yeah.
Juu mzazi akikataa nje atakutolea mali. Akikataa unakoma. Lakini kama ni zako, kijana ashajisimamia.
Hawezi kata.
Mzazi wako unamtumiaka vizuri. Pesa ni zako, naambia baba, pesa hizo uenda unipelekee banyoe. Mzazi anakuwa na kuheshimu kwa angalia zile pesa zako.
Yeah.
Mwenyewe kuna swali kwa.
Na mimi pia.
Ndaongeza kidogo, sio swali, ndaongeza kidogo. Ndaongeza kidogo. Hapo sasa kenye mimi ile maneno haikunifanya mimi niache kumuoa ama nishindwe.
Hai uliendelea kumtafuta.
Tuliongeaka Lakini acha niseme neno tu la maana hapo. Neno ambalo lilifanyaga mimi niregee kidogo.
Nini?
Hilo neno tena lilitokea kwa babu yangu. Kuko mwingine baba yangu mwenye alikataziwaka asiowe vile kama mimi. Sasa katika familia yake mke wake anasemekana kama ni mchawi. Ndio inasemekana, mimi sina ushahidi.
Twende, sawa, wewe uko na ongea.
Ile ni mimi nikaogopa, nikasema huyu baba naye alishasema kama, nikasema basi.
Twende sasa. Sikia sasa nikwambie. Sasa kasa chini. Ya kwanza wangu uombee familia. Huko mvizazi wenye laana. Nisamee kwa kuambia hivi. Kwa nini? Kenye babu alisemaka kwa ule mwingine mwanamke usimuoe huyu. Si ndio hivyo? Yeye akamuoa tu
Kwa kupenda yake.
kwa kupenda.
Alimpendaka.
Sasa leo wanaanza muita mchawi. Ndio wanakuambia angalia fulani naye walimkataza. Ndio unaanza ambia mke wake ni mchawi. Sasa hiyo mila ya kizazi ndio kate. Balisema kwa huyu hapana kwako. Wewe uamuzi unatoka kwako na kwa Mungu. Wewe ndio na neno, wewe ndio utaishi na mtu. Wewe ndio unapaswa kujua mtu gani utalala, wewe ndio utakaa naye. Wewe ndio utalala naye, unaamka naye, mnazeekeshana mpaka kifo kiwatenganisha. Hayo kurupuka tu unaacha. Ndio tunakwambia, ndio maana tuko tunaona tuko tunakufuatilia na wengine huko nasema, lakini wengine huko wanasikiliza.
Yeah.
Kenye upende mzazi asikupelekeshe. Akikwambia mwanangu napenda kama mimi mwanangu usinikosee. Ukisikia unamvuta mwasia anakataa. Unamleta kwa akili anakataa. Mwambie baba, niko namleta kwa akili yangu haingii. Niache baba yangu, niache mama yangu. Mnanielewa? Kwa sababu hapa nikileta hamtafanikiwa. Ndakuwa maana nilio juu yako na ni kitu kenye tutazeekeshana. Leta sasa swali na wewe. Huyu hapa. Huyu alikuwa anaweka mkono juu.
I wanted to ask about the young men and the young
Mwanze tafsiri.
Then where are you?
Yana translate Kiswahili.
Mtafsiri.
Ongea Francais.
Kiswahili sema tu tafsiri.
Anajua na Francais.
Mtafsiri tu.
Tafsiri Kiingereza ni?
Ongea tafsiri.
Ah, yes, yeye ataongea Kiingereza.
Ongea Kiingereza tu
Okay, nisikie kuna
Eh, si wote
ongea.
Ongea.
tunasikia Kiswahili hapo.
Je vais seulement demander.
Tamtranslate.
Ongea Kiingereza.
Ongea Kiingereza.
Okay, I wanted to know if I was with the relationship with the lady before I get baptized, and when I was still in outside there, not to know God. So we was making like the covenant as the lady speaking here. You make covenant, now I'll marry you and I'll be with you, all these things. But now when you come to God, you find that what you was doing and you were sleeping with her is adultery, and you leave those things. It's still that you have to go back to that lady to marry her, or you leave that thing for going for God now and change your life.
Translator.
Yeah, that was the first one.
Sisi wote tulisikia. Mary hakusikia.
Mere njo atajibu swali.
Tumemaliza, mseme sasa.
Hapo ako nauliza, ako nasema before aokoke, yani wakati alikuwa bado hajaokoka, alikuwa kwenye mahusiano na mwanamke. Sa ikafika wakati akampokea Yesu, akaamini Yesu, akakuwa sa Mkristo. Sa ile mahusiano tayari ishavunjika, hawako tena kwenye mahusiano na ule mwanamke wa zamani. Sasa swali anapenda sa ajue, je, inambidi arudishane tena na ule mwanamke wa zamani kwa sababu zamani walikuwa wanafanya vitu ambavyo havikuwa vinampendeza Mungu.
Huyo mwanamke ameolewa.
Is she married?
No, but she has another man.
Anasema
Anasema eti she has another man.
ashaolewa na mwanamume mwingine.
Oh, she's already married.
She's not married.
Not married, but she's having she's in
Yani
Oh, oh, ako kwenye mahusiano na mwanaume mwingine.
a relationship with another man.
Ashakuwa kwenye mahusiano na mwanamume mwingine.
Bado hajaolewa lakini.
Na wewe ushakabatizwa.
Yeah.
Ushaokoka. Kule yeye hajaokoka.
Mm-hmm.
Oh.
She's not saved.
Basi vile wewe ushaokoka, yeye vile anabakiana na mwana mahusiano na mtu mwingine, mwacha ni ndivyo.
Sasa na wewe endeleza kiroho.
Ushatoka mwile ile environment wewe,
Yeah, you can continue now with the
Ulikuwa bado vya dunia, sasa unavivua vyote.
Wewe ushatoka katika, ungali unampenda?
new one. Do you still love her?
Hapana.
I mean, I didn't say to her also that now we break up or things like that. Just because we go to Christ and then you say, no, I'm starting being with the God now. I cannot do adultery. I cannot do this. So you separate because of that.
Washaachana manake.
Anasema eti alisema kwamba hawakuachanaka,
Ha?
Hawakuachana.
hakumwambiaka kwamba waliachana.
Banaachana.
Alisema tu kwamba kwa sababu alimpokea Yesu, kwa hiyo akapita na vunja mahusiano yoyote na ule mwanamke.
Ah.
Lakini hakuambia mwanamke kwamba ndio hivyo, sie tunaachana, mimi nishapokea Yesu.
Si ndo kuachana yote ile, ashaolewa na Yesu.
Unaona?
Ameolewa na Yesu.
Yeye alivunja, si ndio?
Alipita na vunja.
Yeye alivunja uhusiano.
Ashaolewa na Yesu wake.
Na kama alivunja, Mungu aliona kama avunje ili asiendelee kufanya uzinzi. Si ndio hii?
Ndio hiyo.
Mlizala naye mtoto?
Did you make any children?
Yeah, one child and the child passed away.
Aseme.
Eti alizala mtoto mmoja na huyo mtoto ashafariki.
Ashazala naye mtoto yako.
Aseme.
Yeah, anasema kwamba walizaa mtoto mmoja lakini huyo mtoto alifariki.
Muongee vizuri. Oh.
Yeah.
Walizaa watoto wawili, nisikia wawili.
Walijaa watoto wawili, mmoja
Watoto wawili.
Wawili.
akafariki.
Oh, ni mmoja.
Mmoja alikufa, mwingine yuko hai.
Bandugu.
Mmoja.
Bandugu.
Only one child, the little girl, and then she passed away.
Only one. She passed away.
Oh.
Alizala mapasa.
Alizala mtoto mmoja wa kike ashafariki.
Aisha fariki.
Yeah.
Yeye hajaokoka kwa dada.
Has she not yet been saved?
No.
No.
Hajaokoka.
Yeah.
Kule maanake anaendelea mzambi tu hivi.
Anaendelea hii
She's continuing to live in sin. Eh?
Yeah.
Ulikuwa ushaweka mali.
Did you pay lobola for her?
No, I didn't pay.
No, the bride price.
I didn't pay nothing.
Ah, sawa, maanake ilikuwa
Ati aku.
Slow boy.
kwenye mzunguko huko.
Ile tu ulikuwa kungaliki
Lakini wewe unasikiaga kama angali kwa roho yako.
Do you feel like she's still in your heart?
I cannot speak. No, I'm saying this because it's many times that I see that I'm not gonna marry it, but she come in my image
Akishachana naye. Yeah.
Eti anasema kwamba eti anasema hii mambo kwa sababu sometimes huyo mwanamke anamkuja kwenye akili, yani kwenye mind
sometimes.
Anakuja kwenye akili yako.
anamuona.
Manake
Yeah.
Si alikuwa mke. Si walishazala naye mtoto.
Wakazaa.
Yeah, wakazaa wakachanga damu.
Ule ni bibi yako.
Eh.
Unasikia damu ni ya eh.
Ni vitu vya nguvu. Bali kama manake walikaa naye muda mrefu kwenye walizala watoto.
Yo, amrudilie tu maisha Mungu.
Sasa wewe huwezi muokoa, hauwezi mwambia umuoe.
Can you not save her? Can you not save her?
No, for now, I also get the sense that I'm not gonna be with her anymore. I want to go my life other way.
Eti alifanya maamuzi kwamba hapendi kuwa naye kwa sababu tayari anapenda kufata dini.
Mambo ya Kristo.
Sasa yeye manake ukiwa naye hautamleta kanisani.
So if you are with her, you can't bring her to church.
She's not here, she's far. And living
Sasa iko mbali.
Anasema eti ako mbali, haiko hapa.
in Congo.
Ako in Congo. Ako Congo.
Oh.
Yo ya da.
Basi Mungu akusamehe. Si umetubu pale.
Yeah.
Umetubu. Ni sawa. Manake unataka endeleza maisha na Yesu.
Sasa ingine kosa maybe anapenda kuuliza kama kanaruhusiwa kuendelea maisha yake, maybe
Okay, another one.
Ya, anaruhusiwa.
akioa wengine, akioa mwingine mwanamke asabu ule kwa juu ya venye ilifanyikana, anaruhusiwa.
Anaruhusiwa. Anaruhusiwa. Juu ule alikuwa ni mpagani. Ya, anaruhusiwa. Alikuwa bado hajabatizwa.
Kisha mshaona hakuna
So another one, I want to ask a question.
Iya, anaruhusiwa.
Swali nyingine.
Swali lingine.
Ya, anataka kuuliza swali nyingine.
I want to ask a question, another one. So if you have getting like a girlfriend, you're not yet married to her, then
Kama uko na mwanamke ambaye uko kwenye mahusiano naye, girlfriend, hamjaoana naye,
you're not yet married to that person. And then you meet her and you start talking like it is, no, I'm gonna marry you and this thing and this thing. But the person tell you that no, I'm having a relationship with somebody else.
Unamaliza.
I'm having a relationship with somebody else. And the person, you say to you, okay, look, because you're having a relationship with somebody else, it's fine, you can go to that person. But me, also I wanted you. And then the same lady come back to you and say, no, I want you. I don't want that person I was going to be with the relationship anymore. I want you. So are you going to be together or is wrong to take that lady?
Mimi ningali swali la kwanza.
She's still on the first question.
Huyo binti ulisema mlikuwa naye kwenye mahusiano mkazaa mtoto. Ulikuta alikuwa angali bikira.
Was she a virgin when you met that first woman?
No. Sure.
Yeah. She was not a
Na
Uko na unapoteza muda.
virgin. Eti hakukuwa bikira.
But she didn't have a child. I'm the first one who.
Waste your time.
maana yake ni malaya tu mlikutana naye.
Yeah, you waste your time, bro.
Sawa.
Achana na
Swali lake la pili anasema nini?
Hiyo swali ya pili yako nauliza, you said that you eti alikuwa kwenye ako na mwanamke ambaye walitaka kuwa kwenye mahusiano, kwamba yeye alimpenda, sa akakuta kwamba huyo mwanamke ako na anamwambia kwamba mimi niko na mtu wangu, siko tayari kuwa na wewe.
Kuwa kwenye mahusiano.
Sa apre ule mwanamke akarudia tena akakuya kumwambia hapana, naona ule mtu ananizingua hivi najisikia kwamba tunaweza kuwa kwenye mahusiano. Sa yeye anauliza anapasha kukubali ule mwanamke baendelee kwenye mahusiano wakati huyo mwanamke hakumkubali tu ya kwanza.
Sasa hiyo upendo sasa ametoka, ameshaona na anashinda njoo.
Ndo hatujui.
Ndio
malaika alimshukia.
hiyo ni
Yeah,
Hiyo ni inakuwa ni maamuzi yake na Mungu.
ni maamuzi.
Hata nyingine tuko tunaamua, ukishaoa mtu mkazana na mtoto, anakuwa kama mke wako.
Yeah.
Unaona mtoto kwa hivi alienda Kongo hivi walikuwa kwenye malaya. Kuna watu wanakoka wanakutana nao kwa mabara, kwenye mabara, kwenye
Mabaya.
Mabare.
mahoteli. Wanasema bwana tumecheza tuone na tuende kanisani. Kuna watu wanakuwa hivi. Lakini sasa yeye hivyo walifanya malaya na mwenzako ashaenda Kongo, ndio kibaya. Kama angekuwa aende Kongo, yeye angeenda chukua huyu anakuja mwakili.
Mm.
Mtu akinako kuja mwakili anakuwa wako. Anakuwa mke wako. Unalala uko na yeye mwakili, anakuwa wako. Anaangalia hata mwingine mwenyewe atakuwa sawa. Lakini vile ashaka anda juu alikuwa Mbaraka kaenda Kongo. Mimi angekuwa yuko ningemwambia wewe utafute huyo Mkongo, huyo wa Kongo. Utafute huyo huyo njoo umlete kanisa mwambie tunataka tuone sasa tutoe mahali tubarikie kanisa. Lakini sasa ashaka kuwa Kongo. Mnaongea ulijuaje kama yuko Kongo yuko kwenye mwanaume mwingine?
Yeah, my brother, my family always tell me that no, she's going out with this one, she's doing this, she having another man. So
Anamwambia eti bakubwa yake wanakuwa anamwambia eti mwanamke ako busy anafanya fanya vya kufanya.
Lakini wewe ungali ulikuwa ungali unamuulizia.
Yeah.
yeah, I was asking her.
Unasikia kama anampenda.
Eti angali namuulizia.
anampenda. Mlete.
Unampenda.
Ndio jamaa, mrudishe tu basi.
Yeah.
Wewe unaona venye utafanya, nikushaurie, ule ni mke wako.
Muoe tu basi.
The advice is that is your wife.
Wewe utafute namba yake.
You must look for her number.
Unasikia? Huyo ndio wako, huyo mwingine mwenye unajiweka hapo haiko wako.
The other one that you are looking for is not your wife.
Wewe tafuta namba, mtafute mwenyewe.
Look for a number and locate her.
Mwambie wewe nataka nikuoe sasa.
And ask her, wouldn't you want me to marry you?
Tumecheza mzambi.
We lived in the sin,
Mpaka mle mkusini mzambi tunazala na mtoto na mtoto akafariki.
and in the sin we made a child.
Kumbe nataka sasa uje huko huko kwenyu nitume pesa nikuoe.
I want you to come. I'm gonna send money so that I can marry you,
Kuye
Kisha uje sasa na ukifanya harusi hapa batababarikie.
so that you may come, we might get married.
akuye mupya kabisa.
Unanielewa?
Yeah.
Unasikia?
Sasa back to that one.
Back to that one.
Yeah.
Tatizo ashasema kwamba wewe mwanamke ako na pita pita. Bako namwambia kwamba yeah.
Lakini angana namuulizia hapo ndio tuko shida.
Sasa wewe uko namuulizia na wewe
Si ndo
Anampenda.
utakuchanganya
anaulizia, wanakuja kumwambia habari vitu vishaharibika.
Kuna mtu anapita, ona baba.
kama na
Baba.
Hiyo ni maneno ya watu wa
I'm asking because I want to be straight. I don't want to be that no, you live it that wife and you do this. So I wanted to be straight because
Anauliza kwa juu apende ajue akuwe straight, anyooke.
I'm asking that lady because I want to be straight because I lived there. I left her. And we promised that I will do this, I'll do this, I'll do this.
Eti alimwachaka, alikuwa kashampromettre maneno kwamba atakuja kumuoa.
You understand? So now we
Yeah, na vitu vingine vingine.
so in this
Sijua hivyo sasa.
Huyo ni vyake.
situations that
lakini baliowana wakingaliki balifanya vile wakingaliki
Achana hivi.
Huyo ni
mpagani basi.
Wenzako wajaribiana.
vyake.
Mwacha malize.
Wewe sema ya.
so in this situation that she is having another man and she's going out with somebody else and the child was die and this lot of story that she's going out with other men and she's having other men.
Kalie nenda pale.
My family telling me that you can't have this lady because she's having other men. She's going out already with somebody else and she's not what you're supposed to have.
Familia yake iko namkatalia eti hawezi kuwa na huyo mwanamke kwa sababu ako natoka, anatoka toka na wanaume wengine.
Tunasikia familia ndio na bomola. Mwe mnielewe ile jambo.
Yeah.
Yeye amuoe.
Yeye ndo anataka.
Angali nampenda baba.
Kwa sababu na yule mwanamke anatoka kwa sababu hapati kitu kutoka kwake.
No.
Uliza kama
Yeah, ni lazima atoke sababu
Ukisikia kwenu familia
Acha niwaambie siri.
Ya anasema kwanza, anasema wazazi bakwa wanasema huyu mwanamke huwezi kaa naye, anapita pita. Na mwanamke hawezi kosa kupita pita kwanza umuoe. Mwamuo mnajielewa. Kule Kongo ameenda, anaenda kama vile hana mwana.
Hana bwana.
Sasa atakosa kutongozewa.
Ako marché.
Iko yake iko maana iko sokoni.
Free, yeah.
Eh.
Lakini mwamu mtu mwamu mko wa wenzake wa vijana. Mpime kumsaidia, amtafute njoo mtaeli mwezi mko wa viongozi.
Tutamtafuta kwa Facebook. She's on Facebook, ne?
Mpime kwanza kumsaidia, muelewe.
Hey.
Msikie akikatata tu sasa atanani. Lakini msije mkakata hiki kinani juu roho yake iko kwake.
Ingali kule.
Mtu walizana naye mtoto.
So what about the second one I asked?
The second one.
The second one I asked. I meet a lady that was having a relation with somebody else.
Ya huyo mwanamke mwali, ile swali ya pili aliuliza, alikutana na mwanamke mwenye yako kwenye mahusiano na mtu mwingine, lakini yeye anampenda.
Achane na huyo mwanamke.
Ule.
Hakuna ule.
Sa huyo mwanamke akakia tena kumrudilia kwamba ndio hivyo, tunaweza kuwa kwenye mahusiano.
Anampenda. Hapana, achane tu na huyo. Mwambie achane na huyo mwanamke wako.
Yeah, she said that you must leave that one.
Huyo hakupende, aisha kosa soko.
She doesn't love you.
Yeah, alishaona kule mambo inaenda mubaya na kuya sasa.
Atakuwa nakwambia sema sikukuwa nakupenda.
She will tell you that I didn't love you in the first place. You see.
Yeye na wana yake.
Amen.
Mwamu msaidie mwenzenu kwa hili.
Hapa kwa swali, kuko ingine swali.
Huko kidole kule.
Sasa sinaenda.
Wewe ndio ulisema, wewe ndio mlisema.
Kidole kwa wadada. Kidole kwa wadada.
Tunaenda kwa watatu, tunaacha mwisho kwa baba wawili. Tunaenda kwa huyu tunamaliza.
Na mimi nilikuwa na swali lakini naiacha.
Mi swali yangu sio
Mimi
Subiri swali ya
kuhusu
niko na maswali hapa.
badada.
ya mafundisho ya leo kuhusu ile, lakini ya jana.
Nisaidia badada humu sana.
Mama alituambia aseme ndoa sio hivi vya maharusi kanisa ya mtu like, ukatuambia zamani watu walikuwa nabebana tu, nabeba sometimes nabeba hata mtu kwa kinguvu, naenda nyumba na kwa bibi yako.
Vya mkanisa.
Si mimi niliolewa hivyo hivyo.
Sasa swali yangu ni kusema jua ni sasa kanisa inakuwa natenga watu, watu wakionana bo wanapendana wanaenda ishi pamoja. Jua ni kanisa inakuwa natenga watu.
Inawatenga kwa sababu mlienda kinyume na sheria.
Sheria ya kanisa.
Unanielewa? Bana batenga juu mnaenda kinyume na nini? Wazazi hawakujua.
Hapo.
Lakini asubiri nikwambie, kuna wenzetu wao wa zamani walikuwa wanatoa mahari. Hawatafanya harusi kabisa, lakini walikuwa wanaleta ng'ombe wanapanda. Na kuna wengine banakubeba leo usiku.
Huko na
Banakutega hapo barabarani. Unanielewa?
huko napita
Banakubeba unaolewa. Asubuhi makaka yako wanaenda piga ng'ombe kama tano wanaleta kwako. Ni deni la ishi.
yeah.
Ndio ilikuwa inafanyika. Unanielewa? Lakini sasa uko unaenda olewa unakaa kule hakuna kitu, atakutenga.
Hawatoshi kitu, wazazi hawajui
Maana kanisa inasema ina encourage watu mpaka utoe kitu.
Ukitoa kitu familia ikajua kama una pesa za harusi wanaweza kabarikia hivi kanisani tu na unaenda ndoa yenu.
agreement ya familia familia ni ile barua tu.
Maana mpaka mbarikiwe kanisani.
Na kama unaenda leo
Hawezi kutoa mali na mnaenda.
bakitoa mali unaenda.
Juu kuko wenyewe alibarikiwaka, baliwatoleaka mali tu akaolewa.
Sikia nikwambie. Bakitoa mali unaenda, umeenda kigizagiza au kushirikisha kanisa, inabidi kutenge. Inabidi kwanza uone kanisa.
Kama hamna mali mnaenda kanisa.
Kama unaona wewe unaenda, wanatoa mali kidogo unakuta unakimbia unaenda. We kesho kesho hawakutenga. Hicho nakuja kubaraza, tulienda haraka haraka na nishaanza kuoa, msinitenge tena. Banakutaka wanakutenga, tunamtenga fulani na tena tunamtengula kwa sababu alikuja kulomba msaada.
Tuna mtengula ndio ile
Ndio wanafanya. Na wazazi wake washatuona, washapokea vyao. Mnanielewa?
ndio.
Lakini sasa kwa sasa kieleweki kitu cha kusema wewe. Zamani kulikuwa utulivu. Zamani kulikuwa watoto wa kike walikuwa wanatulia. Zamani hakukuwa ukimwi, sida. Haikuwa magonjwa ya wanaume, haikuwa ya wanawake. Leo mtu atakubeba je? Na myapima damu.
Yeah.
Leo mtu atakubeba je? Na ameenda ku serikali kusinye.
Banakuwa bashamaliza hivyo mama ye. Banaendaka hapo peke liboso.
Kuna baba kama vile wewe ushakuwa na akili timamu. Kuna wengine hawako vile baba yangu.
Utaviamini sasa
Mungu nakwambia ni kweli.
Yeah.
Mtu unapelekwa tu. Habapimi damu. Mimi kuna baba watatu nilikuwa natomokea. Ukaenda je na wapima kupima damu.
Yo.
kwa hii magonjwa
Kuna mwa iko narudia kwao leo saa hii angali mjini. Alikuja kuolewa Lubumbashi. Nilimwambia kwa nini ulienda? Kama ulipima damu aseme hapana. Nilikuja kukutana kijana na mwanamke na watoto kama wanne.
Yo.
Ndio anaanza arudi, Aisha kaa kwake wiki. Mlipima damu hapa. Uko na akili?
Wiki mzima. Wiki mzima.
Sasa ukishaingia Lubumbashi utaenda kwa nani?
Iko kwa mwanake wiki mzima.
Sasa uko kwa nani?
Haya angewakia tu.
Abakie na mwanamume yuko na mke na watoto watatu.
Ile wiki juu ya nini alikaa?
Abakie na mwanamke yuko na mwanamke watoto watatu.
Yaani angerudilia.
Angefika tu kumuona akarudia, angeingia.
Haiwezi wezekana.
Ona baba, hiyo nasema uliangalia wewe ndio uko na jibu.
Hiyo sio
Unaweza baki kama pia wewe ni kiana. Yana mwanamke na watoto watatu utabaki?
Hapana, huwezi baki.
Oh, ana mwanamke.
Ile wiki yote mzima alikala juu ya nini?
Ukuye gundua siri nyuma. Brother, kuko mtu mwenye anakufichika kama anakutongoza anakufichika kama iko na wanamke, iko na watoto na mwanamke.
Sasa alikia find out nyuma njoo akapata kwa ana wote
Nyuma utabakia.
Na vile waanze rudia tu.
ule
Na mko mnaendaenda
Lakini ushaolewa.
na wanaume wanadanganya sana kabisa.
kuwapiga.
Wewe achana bwana wanaume.
Baba wanadanganya bagarso.
Sasa Aisha si ashaolewa hivyo, anaruhusiwa tena kuolewa?
Wabongo.
Nani? Oda.
Huyo bado kuolewa.
Huyo tena anaruhusiwa kuolewa, alikuwa anaenda ingia nyumba kwa watu.
Na alikuwa malaya.
Alifanya bukahaba ndo, alifanya bumalaya.
Alikuwa nchi na iko sio wa kwako,
Yeah, atatu alikuwa mndoa ya mwenzake.
Yeah.
Hapa kwa kingine kaswali ka kidogo tu.
Yeah, nilikuwa na yangu.
Kamalize tena. Sasa nani?
Na mimi
Wewe simama huko.
nilipenda kuulizia hivi juu nilisikia mligusia wakati kijana anaweza enda tongoza mwanamke wala fie mwenye mzazi wake ashaka laani, kwa sababu kikuenda mtongoza na isha laaniwa na ile laana. Na nikasikia tena wakati mwanaume anajitafutia yeye peke vyake ili akaowe, mkasema aseme wakati yeye mwanaume kuambia mzazi, mie nilishajitafutia napenda ule, kisha mzazi anakuambia hapana, mie sitaki ule. Sasa weye unamtaka kwa sababu weye kijana ulitafuta ile pesa yako, kisha mzazi naye anakatala ule mwanamke, ili weye kijana ufanye aje? Kuhusu mzazi anakatala na wewe unapenda, juu mlisema mzazi akikuwa yeye alikutafutia ile pesa juu uoe ule mwanamke, anapashwa umusikie gisi atakwambia. Sasa weye unajitafutia na weye unapenda na weye ule mwanamke mzazi ampendi, eske itakuwaje?
Niliwaambia unapaswa kumuoa. Wewe ndio unapenda.
Napaswa kuoa. Wewe ndio unapenda. Maamuzi ni yako.
Je, ukimuoa?
Niliwaambia hivi, wewe ukale kumaliza maswali yako, niko nazo mke. Niliwaambia hivi, mtu anaweza kuwa ulinzi na nani? Na baba. Mali na nyumba na baba. Lakini mwanamke mwema Mungu ndiye anakupatiaka.
Natoka kwa Bwana.
Wewe ushampata kwa Mungu. Huyu mzazi hata gangana kasiriki. Mbingu zishakupa Mungu. Bebana naye hauna kosa.
Mbo. Na nikimpeleka mzazi ananilaani.
Akukulaana hata kuwewe iko mapenzi ya Mungu.
Kulaani hawezi
Smash.
Sio kila laana.
Yeye amesema sitaki huyo mwanamke. Mungu anakwambia nataka.
Maswali lake liko mingi.
Mimi hapa simeni nilishashuhudia huko.
Yeah.
Siku
Yaani mzazi iko na profite ile mali yake inayotaweka ile. Njo iko na ile droit ya kukataza na utapinga.
Sasa mimi nisikiliza wazazi, niishia wapi?
Nani?
Au sema.
Ah?
Swali la sikuosha katala chance.
Basi nimeshasikia wimbo.
Sema sema sasa.
Sikiza hii.
Bwana Yesu asifiwe. Nina hii swali ambayo nimesikia unasema hapa Mere. Kuna vijana wawili ambao mwanaume na mwanamke walikubaliana, wakasaidiana.
Twende.
Wakasaidiana. Ikaandikwa wataoana. Lakini baadaye wakaachana.
Ndio. Wakaachana. Balikuwa makanisani wawili.
Walikuwa kanisani wawili, wakaonana kimwili. Wakasema tutaoana. Ndio ikaandikwa wataoana. Sasa baadaye wakakuya hawakuoana tena, ikakuwa dhambi.
Wewe swali lako.
Sasa swali ni kwamba manake kama mnakubaliana na binti tutaoana na mnaonana kimwili na kisha mnakia oana, sio dhambi?
Na wewe unataka kuleta shetani. Hiyo ni dhambi.
Dhambi.
Hamtaki kuonana mpaka siku mnaolewa. Hapo walifanya Mungu alikuwa amepatia kwa kanema kwa sababu aliponyoka.
Iko sawa alikuwa mkiroho lakini na Mungu aandike mbinguni kama ni ndoa.
Abakuwa mkiroho. Bo ebo balifanya balikuwa vizuri na Mungu.
Dada lodi hiyo kitabu nikuletee.
Na sasa walikuwa vizuri na Mungu, Mungu akaona wamedanganyika. Hata nasema hivi na wameweka basi na hii ahadi Niwasamee hivyo hivyo bakuje bauane.
Na hii aibu. Okay.
Kwa sababu wameweka na hii ahadi. Niwasemee hivyo hivyo bauane hivyo hivyo. Unanielewa?
Ya, tunaelewa sasa.
Lakini Biblia inakwambia kuna laana zenye wazazi mko mnafanya mwe watoto wa kiume. Huko nani unajuana na binti? Tena unakuja kanisani na binti utakutana iko na kabini kamimba kamwezi. Mnaanza sema watu barikie ndoa. Ile ndoa ni ndoa ya laana. Wakianza bariki tumbariki, mruhusu afunue mke wake. Anafunua bana, wanamfunua. Bana kuruhusu sasa waende mjuani. Kumbe mshakajuana. Mshafunua. Kale kashera unaenda kafunua, unamruhusu watu wanapiga mikono, wanamruhusu. Ndio wakati wanakuwa wanakuruhusu. Inatakiwa kama haujafikisha mke wako ndani. Jina la Bwana barikiwe. Amen.
Tungali kanisani.
Usifanye uzinzi na ule mtoto wa kike. Hata harusi iko kesho. Msifanye uzinzi leo mpaka kesho harusi malizike. Amen. Mungu atubariki sana.
Amen.
Tunamaliza baba msimamizi.
Ndiyo, tunamaliza.
Karibu.
Asante sana. Na tunashukuru.
Baki na maswali mimi. Kwa na swali ya badada yetu wa hapa kabisa.
Ni kusema ikiwa kuna swali iandike quelque part.
Sorry baba.
Ndio.
Nitaulizia baviana swali moya, inakuwa baviana sana.
Ndio.
Unakutana kiana anaenda tongoza mfie mwanamshinda miaka wala bako miaka moya.
Yeah.
Hiyo mara mingi wazazi wanazoea kuikatala. Sijui kama kiana ataweza au afie mwanamshinda miaka wala bako miaka moya.
Mungu yeye angalia miaka. Mungu akishachagua. Mimi nilionaka Mungu anachagulia mtu miaka ya nani ingali kidogo. Baba mmoja hivi maipo yuko Bukavu. Alichagua mkubwa yake alifariki. Nifate akaacha mke. Alikaa na mke miaka 5 hajazaa naye, akafariki akamwacha na mtoto. Huyu mdogo akawa yuko anatafuta mwanamke kabla mkubwa hajafariki. Akawa anatafuta mke wa nini? Wa kuoa. Mkubwa wake sasa akafariki akaacha yule mwanamke bako miaka 5 hawajazaa. Akaendelea kutafuta. Huyu mtoto wa kike huyu aliolewa miaka 5 hajazaa. Yana lala, Mungu anamwambia huyu hapa atatafute ndio mume wako. Maana mdogo mke huyu ndio mume wako.
Mm.
Akataka atoke aende kwao, aende aanze shule basi. Aanze masomo. Kwa alikuwa alipata diploma. Mungu akamwambia usitoke mwa hii familia. Ule pale ndio atakuwa. Sio kama na miaka mingi. Sio kama mdogo ndio ana miaka kidogo. Akaanza akakaa pale, ndugu yake akakuja kumchukua ambebe Ulaya. Mungu akamwambia usitoke. Sasa mimi niachie mwa hii familia. Akabaki pale kama binti. Ule baba naye anaenda tongoza, ikashindikana ule kijana. Akakuja akakaa. Ule mwingine naye ule kijana akalala akamwambia hakuna kwenda unatafuta tafuta ule mke wa mkubwa yako ndio utabeba, ndio mke wako. Na akaambiwa vile. Akasema mke wa mkubwa yangu mbona na miaka kunizidi? Mbona ndio mke wako? Akaka yule ameambiwa na anaogopa. Huyu mwanaume naye ameambiwa na anaogopa. Ikabidi mwanaume anaingia maombi. Akasema naenda lala mpori. Nikirudi mpori. Nikiona nakuja na ananiambia maji hayo nimekuwekea kwa moto hivyo unatoka mpori unasikia baridi. Ananiletea na ile sume ya kaka yangu yenyewe walikuwa wanaenda oga naye.
Aliacha.
Aniwekea na sabuni na vyote vile kuogesha. Ndio najua kama ni mke wangu. Akashinda mle akalala mpole, akaja akarudia asubuhi asubuhi. Ule dada alipomwona anakuja asubuhi asubuhi, akaniambia nikasikia saa roho ya huruma. Nilipokuja naona nakuja na fanana mbaya. Akasikia roho ya kumbebea mai. Akapiga mai ya moto akambebea. Akachukua ile sume ya mume wake akambebea. Yeye amekuwa ananiongelelea.
Akachukua lusenga na sabuni akamwambia kaka, unaweza kwenda jimangia maji hivi umeshinda, umelala kule kunaomba. Yeye ni kitu kenye alimwambia Mungu. Wakati anaenda baya akawaza mroho Mungu anajibu maki Mungu anakisha ni hakuna wenda pale. Pale ndeleta wa kunihangaisha ni wewe huyu. Huyo mwanamke yana haiko na zile siri za Mungu. Ya kuweka alama. Mwanaume ndio aliweka alama. Kumbe mwenzake ashajua wakakaa hivi. Hakuna kumwambia tutongozane, hakuna. Siku moja tu akakuwa na kijana anaitisha watu wanakaa na wakwao, akamwambia mama, nataka nioe. Na nataka harusi yangu muifanye haraka. Mchukue mali muende mpeleke kwao huyu mtoto wake.
Tena mara pili.
Ndo kweli.
Mara pili.
Ndio inakuwaka kweli.
Kwa nini sasa?
Mie vishafikia mie nani mkubwa wangu mie.
Ndawaambia. Jina la Bwana barikiwe.
Kunyumba leo.
Na mlibebe kanisani mbarikiwe. Wakabeba ingine mali, wakabeba kanisani wakabarikiwe. Juu akisema anapiana, anakuwa siku nazalia yule mwenye alikufa. Inabidi atoe mali babarikie tena kanisani awe mke wao.
Awe mke wake sasa.
Ukisema unapiana ya waumera kutoa kitu kule. Mako nasema fulana alikufaka akaacha mwanamke.
Unazalia Yeah.
Unazalia kitanda ya mkubwa yako.
Mnanielewa?
Ndio.
Mtu anaruhusiwa kuoa mkubwa, unaruhusiwa kuoa mwanamke mwenye anakupita miaka 2, unaruhusiwa kama ni mapenzi ya Mungu. Unaruhusiwa kuolewa na mwanaume mwenye anakupita. Kuoana.
Miaka ngapi? Miaka 10.
Miaka 10 ni sawa.
Mwanaume.
Mwanamke
Mwanaume.
Kama mwanaume anapenda.
Mwanaume akikupenda, mwanaume akikupenda, ungali dadu na mzidi miaka 10, inabidi kukuoa.
Yeah.
Huko naona wako wananunuliwa na vile vimama vizee. Uko wapi?
Sugar mommy.
Vile vya pesa. Ndio mnaona.
Vile mama ya Bukavu.
Sasa dada mwenyewe alitulia yake angali bikira. Anamzidi miaka 10 na angali bikira. Kwa nini usimuoe? Unabidi kumuoa. Kwanza ukioa binti mwenye ashachubuka magoti, analiaka mwanaume kama vile Ashakalia, ashakaomba.
Wewe kwenda
Ashakakaomba make kwa akipata mwanaume anataka muogesha mdushi. Kawele.
weka mubasa.
Mubase.
Sisi hiyo.
Anakaogesha. Sasa aliweka mahitaji, akakata tamaa. Akalia. Sasa kishampata. Baba, baba karibu baba. Anajua ni ndoto. Mtu anafanya mariaja analia. Na watu wako wanamuombea Mungu asifiwe na sifa zinarudi.
Anajazwa na roho.
Anajazwa na roho.
Mariage.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Lakini ukienda wewe kaka katoto kwa miaka sasa vile wewe miaka kidogo.
Amen.
Uko katoto.
Oh, mtoto mwana.
Uko na miaka 22, 23, uko na katoto.
Ndio hiyo hiyo.
Amen. Au mtoto mdogo unajua kulea. Jua hakuna siku alilala njaa na anaombea apate mwanaume.
Analia.
Hakuna. Hakuna siku alilala macho siku mbili analia Mungu ndatoa mwanaume.
Anaona kitoka nyumba ataolewa na mwingine.
Jana ngana na mwanaume, lakini mwenzake alimpata kwa maombi, kwa shida, mpaka kasamini yule mwanaume.
Kwa machozi.
Ndio maana muishi ya Rwanda niko naona wanawake wako naolewa na miaka 30. Unaolewa aisha kuwa na akili, aisha kuwa na makazi. Aisha jua. Aisha lala macho na tamina msumbua. Aisha pesa, lakini uko nakutana mtu angali tu hayasikia tamani nini?
Na Kinshasa ndio hivi.
Bakimwambia uliolewa lini? Ah, niliolewa tu kupenda tu. Hakujua kuolewa ni nini.
Yeah.
Ndio nakuyaka uliza mtu kuolewa kuna faida gani? Unaolewaka tuzali watoto. Abaolewaka bazali watoto wanawanaka ile tamaa yako na mwenzako ndio abawanaka bazali watoto.
Ile kutimiza tamaa yako. Kweli mama.
Watoto ni faida Mungu analetaka kwa wakati wake.
Mm.
Basi.
Mama washasema.
Mafundisho ya ndoa yetu tusiambie Baba Maria. Maria ndio atakuwa hiyo. Okay, asante sana, tunashukuru. Kwa kweli swali mama uliuliza kama mwanaume anakupenda hata uwe na miaka yake anakubeba tu.
Mwanaume hivi jinsi uliuliza kama mwanaume ni mdogo kwa mwanamke.
Mwanamke ni
Ndio hilo niisha jibu.
Ashajibu.
Mwanamke ndio mkubwa, mwanaume ndio mdogo.
Ndio hiyo niisha jibu.
Ndio alijibia.
Ya,
Ndiyo, wazazi sio
Bazazi ndio
basi
wanapinganisha.
ile abanani.
vinadependa wazazi mambo ya kuoa. Sio sema andiko hakuna mambo ya kuoa
Ndio Mary ashapinga hiyo.
Ile mwanamke iko mkubwa,
inakatala wazazi.
Bazazi hakuna
mwanaume iko
Baba
kuingia.
mdogo.
Ndio hiyo.
atakupatia mali na vingine, lakini bibi niache kule.
Ni violence.
Maanake yote inatoka kwa mwanaume.
Mwanamke ndo mkubwa. We mwanaume uko saa huyu, unapenda huyu.
Imagine.